بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم.
الحديث ni hadithi Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna al-halala bayyinun wa inna al-harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas faqad ittaqa ash-shubuhat faqad istabla wa la ya'lamu kathira minan nas ومن اتقى الشبهات فقد استبلأ لدينه وعرضه، ومن وقع في شبهات وقع في الحرام كراع يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا إن لكل ملك حمى يوشك أن يرتع فيه. ألا إن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلحت الجسد كله، وإذا فسدت فسدت الجسد كله، ألا وهي القلب. Kwa hivyo tulizungumzia maana ya hadith. Hivi tunaingia kwenye fawaid alhadith. Fawaid alhadith, yani faida gani tunapata ndani ya hii hadith. Kwa watu ambao wanaweza kuanzia katikati ya hii hadith kwa darsa la pili la hadithi hii, huenda faida isiwe kubwa zaidi au asijue tunaanzia wapi tunaishia wapi, lakini tajitahidi kuweza kukaribisha maana kidogo ya nyuma ili kila mmoja ajue hadithi inaongelea nini. Hadithi inaongelea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halali ziko wazi na haramu ziko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, yani baina ya halali na haramu kuna mambo ya shubha, ya wasiwasi. Yale mambo ambayo mtu anakuambia nipe aya, nipe hadithi, nipe dalili, yani hakuna aya sarih ambayo inaonyesha kwamba hii ni haramu au ni halali. Kama mfano mambo ya sigareti, mtu atakwambia bwana, hakuna dalili kwamba sigareti ni haramu, hakuna dalili kwamba kunyoa panki ni haramu, hakuna dalili kwamba kunyoa au kutia madredi ni haramu. Ya, mambo kama hiyo ya shubha na mambo mengine pia katika ibada. Mtu anakuambia nipe dalili kwamba maulidi sio haramu, ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema maulidi ni haramu, nipe dalili. Mtume anasema wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna mambo ya wasiwasi ya shubha shubha katika dini, la ya'lamuhunna kathira minan nasi, watu wengi hawayajue, wanayajua alladhina utul ilm, wale waliopewa ilmu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalu ahla dhikra in kuntum la ta'lamun, ulizeni waliopewa ilmu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay ilmu alkitab, ikiwa nyinyi hamjue. La ya'lamuhunna kathira minan nas, watu wengi hawayajue. Lakini sasa Mtume akatutahadharisha, man waqa fi shubuhat faqad waqa fi haram, ukiingia katika yale mambo ya wasiwasi ambayo hayana dalili, ni halali ni haram, unakuwa tayari umeisha ingia kwenye haram. Kara'in yar'a haula alhima, kama mtu anachunga mbuzi wake wanyama wake karibu na shamba la mtu ambalo haruhusiwe kutia au haruhusiwe kupeleka wale mbuzi wake, lakini iko wazi mbuzi wako wako hapa na shamba la mtu liko hapa, la mahindi, la mihogo, la viazi, Alishakwambia bwana, ng'ombe wako, mbuzi wako, kondoo wako wasikurubie kwenye shamba langu. Wewe unaenda unatia mbuzi wako pembeni, manake kuna hatari wakati yoyote. Yushik an yartaa fi, yushiku an yartaa fi, kuna uwezekano kondoo mmoja wawili wakakuponyoka wakaingia kwenye ile shamba la mtu, kwa sababu uko pembeni ya hali ya hatari ya shubha shubha, haujaingiza, lakini kuna uwezekano zikaingia. Yushiku an yartaa fi kara'in yar'a haula alhima, yushiku an yartaa fi ala inna likulli malikin hima. Mtume akasema kila mfalme ana utawala wake, ana mipaka yake. Afise imbibi ziwe z'igihugu ciwe, kila kiongozi ana mipaka ya nchi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharima. Mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka ni vile alivyovifanya ni haramu, ukivikurubia unakuwa umekurubia nini? Kwenye haramu. Ala inna fil jasad mudgha, kwa hakika kwenye kiwiliwili cha binadamu kuna kinyamanyama. Idha salhat, hichi kinyamanyama kikiwa vizuri, salhat aljasad kulla, mwili wote unakuwa sawa. Wa idha fasadat, na hicho kinyamanyama hicho kikiwa vibaya, fasadat aljasad kulla, mwili wote unakuwa taabani. Anyanyue vyuma, akimbie turu 5 6 kwenda koleje na kurudi, kile kinyamanyama kikiwa kibovu, namuona ni housing tu, ndani hamna kitu, physical na psychological. Mtu binadamu akiwa ni gangi, lakini roho yake inaumwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna fil jasad mudgha idha salahat salahat al-jasad kullu wa idha fasadat fasadat al-jasad kullu ala wa hiya al-qalb. Anasema hicho kinyamanyama ni nafsi, roho ya binadamu hii, kale ka kinyama kadogo kale. Utamuona mtu amejaa nje, lakini roho yake ikijaa chuki hamna kitu, ikijaa husda hamna kitu, ikijaa zina hamna kitu, ikijaa wizi hamna kitu, ikijaa uongo hamna kitu. Na amradhul qalb kama wanavyozungumza wanazuoni, kuna amradhul badania ambazo tunaziona, malaria, tuberculosis, AIDS, hizi kansa. Lakini kuna amradhul qulub, maradhi za nafsi ambazo hazionekani, na hizi ndio zinatuleteaga matatizo sana. Matatizo ya ummatul islamia bisababu amradhul qulub, yanatokana na maradhi za nafsi. Amradhi hizi za tiba za kawaida, sumu, naenda wanakupa dawa, unatapika, una diarrhea, inakwisha. Hizi amradhi za malaria wanakuandikia kinine, zingine wanakuchoma, inakwisha. Diabete wanakupa condition, usile hiki, acha hiki, tumia hiki, achana na hiki. Kansa wanaweza kupa za kupunguza mamorfini, ya kupunguza maumivu. Lakini amradhul qulub, maradhi za nafsi, hizi ni mbaya kwa sababu hatuzioni. Mtu namuona nje tu, kanzu nzuri, safi, sunna nini, msikitini, haji, shekhe, ustadhi, lakini nafsi ilishaoza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziongelea, anasema kwamba idha salahat salahat jasadu kullah. Min amradhi alqulub alhusda, husda, hiqdi, chuki kwa wenzako, wivu wa kupindukia mipaka, adamu alqanaa, kutotosheka na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, tamaa, kutamani vya watu, yani kila cha watu ni kizuri, chako ni kibaya. Kuna mtu anaweza kuwa hata ana riziki, lakini akiona riziki ya mwenzake anaona Mungu hajampa. Kuna mtu anaweza kuwa na mali, lakini akiona mali ya mwenzake anajihisi Mungu hajampa. Kuna mtu anaweza kuwa na watoto, akiona wa wenzake anajihisi haha. Kuna mtu ana mke, lakini mke wa jirani ndio mzuri. Ile ni tamaa, yani amradhi mbaya sana, maradhi ambazo watu hawazioni. Na wanazuoni wanasema kwamba kibaya cha amradhi alqulub, ashabu, watu wenye maradhi ya nafsi wanakuwa na ndimi tamu, utawajua. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia alipomwambia wanafiki, anasema utawajua kwenye lahne, ulimi mtamu, ulimi laini, ulimi wa kuongea mazuri, lahnul qaul, wana maneno mazuri masafi sana. Inma kunna nakhudhu wa nal'ab. Walipofanya unafiki, Mtume akauza akamwambia, sisi tulikuwa tunapiga tu hadithi ya kupokeleka muda na kucheza tu, hatukuwa na nia mbaya, sisi tuko vizuri, hatuna baya lolote. Kwa hivyo kwenye faida za hii hadithi nimejitahidi kuizungumzia kwa mukhtasar. Sheikh Uthaymeen anasema inna al-ashya tanqasimu ila thalathati aqsam, halal bayinun wa haramu bayinun wa mushtabih.
Anasema dini yetu imegawanyika kwenye mambo, kwa sababu wanazuoni wamesema hii hadithi ni madarul Islam, ndio ina mzunguko wa dini. Uislamu unazungukia kwenye hii hadithi. Katika dini kuna halal zinajulikana, zina, wizi, kuvuta bangi na sigara zikiwemo, hilo halina shida. Mambo ya kamali, mambo ya chuki kwa wenzenu, kuna mambo ya haramu ambayo yanajulikana. Na halal bayinun, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, kutoa sadaka, hiyo ni halali, ziko bayinun. Wa mushtabi, na kuna mambo ambayo ni ya shubha shubha. Wa hukmu kullu naw' wa mithalihi an taqul, anasema hukumu ya kila kitu na mithali yake ni kusema kwamba alhalal almubayyin la yulamu ahadu ala fi'lihi, halal ambayo imebainishwa mtu hawezi kulaumika kwa kuitenda. Wa mithaluhu atamattu bima ahalla Allahu min alhububi wathimar fahadha halal bayinun wala muaridhu lahu. Anasema mfano mtu kula chakula ambacho mbegu, matunda, riziki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibat ma razaqnakum kulu halalan tayyiba, hizi halal ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa tunaruhusiwa kula na kunywa. Hakuna mtu atakulaumu na hakuna mtu ataleta upinzani. Kwa nini umekula mkate mfano? Kwa nini umekula papai? Kwa nini umekula hembe? Kwa sababu haya ni matunda ambayo ni halali, Allah subhanahu wa ta'ala ameturahisishia kwayo. Wal halam almubayyin, na kuna halali ambayo ziko bayin. Wa hadha yulamu kullu insan ala fi'lihi, kila atakayetenda hili tendo la haramu atalaumika, kila mwenye kulifanya lazima alaumike. Wa mthalu kasharbu lkhamr, mtu shurbu lkhamr, mtu anajiadukiza tu anakunywa pombe, iwe Ramadhani au nje ya Ramadhani. Waswahili wengi tunajua kwamba pombe ni haramu katika mwezi wa Ramadhani, na mimi nilikuwa katika watu ambao kweli wanabisha sana kwamba Waislamu hawa au wakafiri wametuzunguka wanatutukana kwamba sisi tunakunywaga pombe mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya kufanya bahthi kabisa, nimefanya research mwenyewe nikathibitisha kwamba Waislamu ni kweli wanakunywa pombe sana, na vibanda vingi mwezi wa Ramadhani kweli ni kweli yale wanayasemaga sio ya uongo, vinapiga kelele, wateja wanapungua. Na lakini mwa zile siku tatu za Ramadhani, yani zile za Eid na siku mbili tatu za nyuma, wanasema wao wanaweza kurekipere zile pombe ambazo hazikunywewa kwa mwezi mzima. Nasikia huyo umma ambayo tunadini nao. Gerard mnamjua mwenye kabare nyingi, tunajuana. Nilishamfuata kabisa nikamuuliza, wewe una kabare nyingi Bujumbura? Ndio mtu wa kwanza nadhani uko na kabare nyingi Burundi nzima. Nimuuliza, hizi habari mnazosema kwamba zinasemekana ni kwa? Kanambia kwa kweli hata mimi naona pengu ni kubwa sana. No, aliniambia hilo neno. Lakini akasema ili pengu nitarekipere tu mwa zile siku tatu tu zile zile za mwanzo za Laidi, sina wasiwasi, mnakuwa mmeniwekea akiba. Sababu wale ndugu zako wanakuwa wameniwekea akiba tu, wanazirekipere. Kwa hivyo Waislamu wanakunywa pombe sana, shurbul khamr, kila mmoja analaumika kwalo. Wakil almayita wal khinzir, na kula mayiti na khinzir, na kula hivi vitu ambavyo tunasema wama ashbah dhalik, fahadha hukmuhu dhahir ma'ruf, vitu vya kufanana hivi. Kuna vitu Waislamu wanakula nyamafu siku hizi, wanaenda fasi ya ngokumene kunghoko, anaenda tu kwambia nipe kuku, nipe brusheti ya mbuzi. Hii yote mnakulaga ni haramu. Mnajua ni wanani wanachinja? Juzi nimefanya bahth, kuna sehemu moja Rohero panajulikana sana, wanaita kunghoko. Mimi nikampa kijana dini, nikamwambia nataka nijue hizi kuku, sababu napitaga naona mitandio, majilibabu, naona mashekhe wako pale, baadhi ya mashekhe kabisa, walimu, mahaji wako pale wanakula. Sometime unapapitaga pako barabara kubwa ambayo watu wote wanapita pale Rohero. Sasa nikajiuliza, kanambia hizi ni kuku za halali tunatoa mtoi, na nikamwambia nani waambia mtoi wanachinja? Kuna Muislamu anachinja mtoi? Wanasema yupo, ni majina. Tukienda kuambia nionyeshe huyo Muislamu mwenye anachinja kumtoi, hakuna. Lakini sasa na wao ndio kumtoi. Sasa juzi nilipokuwa napita kwenye mipito yangu, nikaona kijana amepakia kuku, amepakia kwenye beseni kubwa sana, kuku kama vile 20 30, baina ya 20 na 30. Nikasema leo nitajua kinachoendelea. Nikamfuata mpaka kafika pale, katafuta kijana anatumika pale, nikamwambia mimi nakuomba chukua hii simu yangu, Unipigie picha wanavyochinja zile kuku. Akanambia pale nitauawa tu nikipiga picha, lakini nataka nikuthibitie kwamba zile zinaenda kunyongwa, na mimi na ule rafiki yangu ndo tutazinyonga zile, sababu kuchinja vinachukua muda, lakini ukachukua ukikunja tu shingo na tupia pale maji ya moto, kisha tunakatakata tunawapa watu wanajilia. Na Waislamu na hivi Ramadhani wanaenda kufuturu pale. Jana nimewaona hiyo hiyo, jana nimeona au juzi nadhani ndio nimeviona, na jana nimepita nikaona Waislamu wamevaa wanatoka kuswali tarawih wanaenda kula kuku. Nani aliwaambia kama hii ni nchi ya Kiislamu kwamba una uhalali wa kula na kunywa? Saudia yenyewe Muhammad bin Salman akimaliza miaka mingine 10 nadhani itakuwa ni kuuliza hii ni halali, hii ni haramu. Sababu Wamarekani wakimwambia hawa Waswahili wale vyote atawaruhusu tu. Yule hana mpaka wa dini wa chochote. Ni kijana ambaye tu anatamani kwamba ataishi labda miaka 100 atahukumu dunia yote. Basi anajua kwamba amekuja kwa njia ya haramu, uongozi wake hauna sheria, na kusema dumu pale ni nguvu za Mumarekani. Na Mumarekani lan tardha ankum alyahuda wala nasara hatta tattabi' millatahum, lazima afate mila zao ili wamwachie kwa ile pouvoir, la sivyo wanamtoa Waislamu. Kwa hivyo hii ni nchi ya kikafiri jamani, au kwa lugha nyingine ni nchi ambayo sio ya Waislamu, ambayo dini yao sio kuchinja. Inabidi Muislamu hakikishe kwamba unaenda unauliza. Sasa Waislamu wengi wanakuambia hapana, sisi tunaruhusiwa kula vyakula vya Ahlul Kitab. Sawa, vichinjwa vya Ahlul Kitab, Ahlul Kitab wakichinja, na pamoja na kuwa kuna baina kausaini, hizo ni lugha za kutaka kurahisisha maisha, lakini hata tukizikubali jadalan, kwa mjadala, huyu hajachinja, ni mzoga huyu, kanyonga. Sidhani kama mnanielewa. Hata tukisema tunakula vyakula vya Ahlul Kitab, ni Ahlul Kitab akichinjwa, yani akichinja Ahlul Kitab akachukua mbuzi akachinja omwe, lakini huyu akuchinja. Yani hizo tunasikia kunghoko kumene, wangekuwa na wao. Alafu tatizo ni moja, kuna restaurant zingine, kabare zingine unakuta kwamba nyama ya nguruwe hapa kijiko ni kile kile, panu ni ile ile, chungo ni kile kile, na kijiko cha kupakua ni kile kile. Nguruwe ni hii hii, kuku ni hii hii, na mbuzi ni hii hii. Watu wanakula tu bila kuuliza, watu wanaenda tu bila kutaka hata kujua. Hii ni haramu pia katika dini. Hii sio nchi ya Kiislamu, sehemu nyingi hawachinji, na wanapoitwa kwamba ni Wakristo hawachinje, wananyonga. Labda mbuzi kidogo wanalazimika kuichinja au ng'ombe. Lakini pia angalieni wale wengi wanayofanya ile kazi, unakuta huyu mwenye kabare labda ni Muislamu, anaendaga hata kanisani mara moja kwa mwaka, lakini wale vijana watumishi wengi ni wahuni, hawajui hata Mungu, hawana dini kabisa. Wale vijana ambao wanatumika tumika mle kazi za kuchinja, kuosha vyombo, kupika, kupakua, si mnaona vijana wahuni wahuni, taihun, watu wanahangaika tu na maisha, hawana dili lolote katika hii dunia. Sasa kula vichinjwa vyao si halali. Kuna mtu ananiambia hizi koko bwana mtoini au Mansera, Mansera ni Wakristo, Wakristo wanaamini kitabu, lakini Mansera sio mwenye anachinja. Wale wapadiri sio wenye kuchinja, wale wapasta sio wenye kuchinja. Alafu hiyo ahlul kitabu, hakuna ahlul kitabu ambaye unaposema ahlul kitab ambayo Mtume aliwaongelea, sio watu wanaabudu msalaba, sio watu wanaabudu kwamba Isa ni Mungu na ni mtoto wa Mungu na yeye ni Mungu. Hiyo ni mjadala mwingine, sio masala yangu, ni maswali ya fiqh, nimetaka tukugusie. Wa hunaka umuru mushtabih, sema kuna mambo ya sababu. Wa hadhihi mahallu khilafu baina an-nas fatajidu an-nas yakhtalifuna fiha faminhum man yuharrim wa minhum man yuhallil. Anasema na kuna mambo sijui ni ipi, anasema na kwenye halali na haramu pia. Kwenye mambo ya mushtabi kuna mambo ambayo watu wanatofautiana kwao, kuna mwenye anahalalisha na kuna mwenye anaharamisha. Naam. Sasa ikishakuwa hivyo inabidi kurudia kwa wanazuoni. Tatizo ni kwamba jamii yetu kila mtu ni mwanachuoni, ni mwana wa chuoni kabisa. Kila mtu alihitimu juzu amma ni shekhe, kila mwenye alizaliwa babake ni haji ni shekhe, Kila mwenye alizaliwa zamani ni shekhe, kila mwenye alivaa kanzu zamani na kuacha ndevu ni shekhe, kila mwenye alihudhuria labda darasa nyingi sana ni shekhe. La, katika dini watu wana mafungo matatu. Kuna alimun wa mutaallimun wa mustami'un wa taihun na jahil. Dini yetu imegawanyika kwenye mafungo matatu. Binadamu katika dini kuna wanazuoni, wanawachuoni, watu ambao alladhina utul ilm, wamepewa ilmu, wanazidiana baina yao, lakini wote ni ahlul ilm. Alafu kuna talabatul ilm almustami', talib ilm, ambaye yeye wale tulabul ilm ambayo hawajafikia nivo ya kuwa sheikh, ya kuwa alim, lakini pia ana ilmu, ana watu wengi anaweza kuwasaidia, anaweza kusaidia watu msikitini, anaweza kuambia halali na haramu. Na kuna mustami' wale aljamaa ambaye si mashekhe, si walimu, lakini anakuja msikitini, darsa la fiqh yupo, hadithi yupo, tauhidi yupo. Yani si mtu naweza ukampeleka peleka kwenye dini kwamba umletee mambo ya halali na haramu mchanganyie na shubha shubha, anakuambia hapana shekhe, mimi sikusoma lakini nafuata darsa za mashekhe. Lakini sio watu wa vijiweni. Watu wa vijiweni ndio wanapenda kujidai kwamba mimi sikusoma lakini huwezi kunipeleka, nitakupeleka tu. Kama ukusoma nitakupeleka. Lakini kama uko mustami', pako mustami' mzuri, ukija hakujipanga vizuri anakuabaisha. Inabidi uje uende vizuri. Lakini yeye mwenyewe anajijua. Mustami' wala hana maana ya kupiga kifua. Hana maana. Yeye anajua kwamba mimi sio shekhe, lakini kwa umri wangu toka Sheikh Yusuf Mahmud mpaka hawa vijana si kina Sheikh Salafi, kuna vitu vingi nimepokea kwao. Kwa hivyo hutompeleka peleka tu mletee dalili za uongo na ukweli. Maana kuna baadhi ya mashekhe na maimamu anaenda anatereza, akija anataka kuhalalisha. Mustami mzuri amkubalia, anamwambia hapana shekhe, hayo tulishagayapokea, wewe baki na mambo yako. Alafu kuna wale majahala sasa, majahil, hawana elimu yoyote, ni wabishi tu katika dini. Aya hana, hadithi hana, elimu hana, hana lolote ambalo analijua. Yeye anachokijua ni mbishi. Ya BBC anayajua, ya Al Jazeera anayajua, ya CNN anayajua, ya Liverpool anayajua, ya msikitini anayajua, ya fiqh anajua, ya tauhidi anajua. Huyu ni jahilun fajtanibu. Hawa ni watu wajinga, ni kujiepusha naye. Ukishasoma tu nusu herufu kwamba huyu ni mbishi, achana naye, kwa sababu hutomshinda kwanza na mtaleta ugomvi wa bure. Hata mimi hapa nikiona kwamba swali la kwanza la pili nikiona inaingia ubishi, nakwambia Sheikh, wewe ndio unajua, mimi sijui, samahani, baki na fatwa yako na mimi nabaki na fatwa yangu, ili tuweze kumaliza mjadala. Wa mithal sharbu ad-dukhan kana min al-mushtabih fi al-awwal dhuhurihi, fi awwal dhuhurihi dukhan. Sema Sheikh anasema kuvuta sigareti ilikuwa wakati zilianza kuvuma ilikuwa ni katika mambo ya shubha, lakini tabayyana alana ba'da taqaddum tib, baada ya uganga kuendelea imedhihirika kwamba wa baada an darasa an-nasu hala hadha ad-duhan qat'an biannahu haram, baada ya watu kusoma kwamba na kupata ilmu ya tib, ilmu ya medicine, na watu kuisoma vizuri, walipata dalil. Yani ukimwendea daktari yoyote ambaye sio Muislamu umuulize sigara ni nzuri ni mbaya, atakwambia nini? Sigara ni mbaya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la darar wala dirara, msidhuru watu wengine na msijidhuru nafsi zenu. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiangamize nafsi yako. Inna Allaha kana bikum rahima, Mungu ni mrahimu kwenu. Unaumwa na kutibu, wewe unaenda kujiua. Sasa Sheikh anasema mwanzo ilijulikana, wala ishkali indana fi dhalik, anasema sisi hatuna shaka kwamba sigareti ni haramu. Wa ala hadha ad-dukhan inda awwal dhuhurihi kana min al-umur al-mushtabiha wa lam yakun min al-umur al-bayyina thumma tahaqqaqa tahrimuhu wal man'u minhu. Anasema baada wakati sigareti zinadhihirika na elimu haijawa nyingi, watu wengi walihisi kwamba ni mambo ya shubha, lakini baada ya kuonekana elimu sahihi za uganga imeonekana kwamba ni mambo ya haramu na ni mambo ambayo ilikatwaza. Jambo la kile asbahu ishtibahu al-arba, anasema kuna mambo mawili ambayo yanasababisha watu kuwa na shubha. Qillatul ilm. Mara nyingi mtu anapokuambia shekhe, hapa kuna shubha kidogo, usiseme Kuna mambo yanatuchanganya. Utasikia kuna neno wa maamuma wanapenda kusema kwamba hapa kuna mambo yanatuchanganya. Hapana, nakuchanganya wewe. Mimi sija, usiniweke ndani mimi. Wewe ndio amekuchanganya kwa sababu huenda mimi kwangu yako wazi. Kama hivi kuendaga daktari kafiri, kamwambia mimi na wasiwasi sigara ni nzuri ni haramu. Ya, haramu kuna ile haramu kusema kwamba inakatazwa kunywa, lakini ukishaona afu kwenye sigara mimi kama kuna sumu au kama kuna uchawi mimi sijui. Ni kitu cha kwanza. Mimi nadhani hivi mtu akichukua tomati au samaki au chakula saladine akaandika kwamba hii saladine msile ina madhara kwa afya yenu, watu watakula. Lakini sigareti sina, sigara zote hivi ni sheria ya dunia, kampuni zote za dunia ni sheria, zinapotengeneza sigareti ziandike kwamba inadhuru afya yako. Kama kuna mtu ana sigara anasubiri Allahu akbar Allahu akbar magharibi, anaweza kwenda chini kidogo hapo ndani akatizama. Kuna watu wanatembeaga na watu wanasubiri Allahu akbar, yani unajiuliza subhanallah alazim, mtihani sana. Lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu wengine wameshakuwa makadavere wanavyosemaga, zishakuwa kroniki, hawezi kuiacha. Mimi najua kuna jamaa anavutaga sigareti mwisho analia. Kamuza kwa nini? Tu wallahi shekhe alivuta kumaliza, shekhe wallahi usiniambie kitu shekhe wangu. Usiniambie kitu, mimi najua. Akamwambia baba yangu alikufa kwa kansa ya mapafu kwa sababu ya sigareti. Lakini anasema kuacha sigareti vimenishinda. Kuacha sigareti vimenishinda. Sijui ni mkweli au ni muongo kwa sababu mimi sijui hiyo tajriba, sina experience. Lakini anavutaga na analia. Sasa anasema mtu anakuambia hapa kuna shubha. Sheikh anasema sababu ya kwanza ya mtu kusema kwamba hapa kuna shubha, anasema ni qillatul ilm, mtu kuwa hana elimu na akawa anajihisi kwamba anajua. Hapo ndo pako tatizo. Yeye hana elimu lakini anahisi kwamba arajulu la yadri wa yadri annahu yadri fahuwa jahilun fajtanibuhu. Mtu ajui lakini anahisi kwamba yeye anajua, huyo ni mjinga, ni kujiepusha naye. Anasema qillatul ilm tujibu lishtibah. Anasema mtu anapokuwa na uchache wa elimu kila kitu anakionaga kwamba ni shubha shubha. Yani shubha anasemaje mkiswahili chenye kinaeleweka Buyenzi hapo? Sintofahamu. Yani mtu akiwa na uchache wa elimu kila kitu anakwambia, hasa kitu ambacho nafsi yake inataka, lakini kuna mashehe wanakuwa wanagusia gusia kule. Hapa nafikaga na kichukua moja kwa moja na kuweka katika mambo ya yenye ya sintofahamu. Hapa kuna walakini shekhe, niweke sawa hapa. Tamsikia mtu akamwambia shekhe, hapa ungetuweka sawa kidogo. Ni halali ni haramu? Hapo unajua mtu yuko anaenda hapo. Qillatul ilm. Lianna wasi'ul ilm ya'rifu al-ashya la ya'rifuha al-akharun. Mtu ambaye ana elimu pana anajua mambo ambayo wengine hawajui. Napa mfano kwenye mambo ya mekaniki tu. Unaweza kupeleka gari, jamaa katafuta kitu, ni tatizo gani? Ungana unamwambia, atakwambia fungua fasi fulani. Lakini wale wakadogo wale waleta spana, leta duze, leta kenze. Ukimpa tafungua gari yote. Yuko anabahatisha tu. Kuna saa katika kufunga funga wake funga fungua kaangukia kosa. Ah, ni huyu wayo ulikuwa umekatika waka. Hii fuse ilikuwa haitumike hapa. Hapa unaona kuna tundu mzee, ni kuziba hapa. Anajite. Wa kijana wewe leta anajite. Zani munyota, dushire kwa katoye, tuzibire ngaha. Ah, unajua huyu alibahatisha. Lakini fundi de garage unamwambia, anambia niwashie kidogo. Ah, akamwambia sawa. We dogo we, leta 12 14 fungua pale. Na anatengeneza na unaondoka. Lakini mtu ambaye hajui, hilo nadhani mnalijua. Na kwenye elimu yote, ukitembea, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasiru fil ardh. Kuna katika kutembea matembezi unafikaga fasi unaonaga majengo ya aina fulani. Unajiuliza hizi hesabu nani kafanya? Kuna watu wanajenga majumba ya maajabu, unajiuliza sisi tumezoea kwamba ni kuta ine nini nini vitu vinakuwa sawa. Leo watu, hebu mfano niwapeni. Nataka niwape mfano kidogo. Kuna mtu amepata hii barabara ya Tanganyika mwezi siku. Tanganyika imetukosesha amani. Lakini Dubai watu wanajenga katikati ya bahari kilomita nzima 2 3 4 5 maulaya kwenda baharini wanajenga, wala maji hayawasumbui. Hii tofauti mnaiona? Aka Tanganyika kadogo akaka itika natukosesha amani, watu wanahama nyumba na nini. Inatokana na sistemu ya ujenzi wa barabara zetu na nyumba zetu. Maji hayana tatizo. Kwa sababu kama Watu wanajenga gorofa ya nivo 50 ndani ya bahari na watu wanaingia wanatoka. Kama kuna kilaro kinaunganisha, mfano niwape mfano, Sweden Malmö na Copenhagen Denmark ni kilomita 28, kilaro kiko chini ya maji. Kutoka Ufaransa kuingia Uingereza ni kilomita makumi na makumi. Treni na gari zinapita baharini, ndani ya bahari. Hapana hii Tanganyika, ni vilalo vinaunganishwa, unaingia ardhi kavu, unaingia maji, unatokea nchi kavu, kilomita 28 30. Samaki unawaona huku wanapita, watu wanaenda wanazunguka, treni inapita na gari zinapita. Si Tanganyika hapa inatupa shida, watu wanahama, lawama nyingi, vurugu, kelele. Hii ni elimu yetu ndio inatuonyesha kwamba kuna tatizo Tanganyika na uwezo wetu wa kipato. Uchumi wetu na elimu yetu ndio vinatufanya kuona kwamba Tanganyika ya atei haina shida. Tanganyika iko fasi yake na inafanya mambo yake. Ni sisi kujiandaa, kujua kwamba tuko na jirani anaitwa Tanganyika, tudili naye vipi, au si? Kwa hivyo ni mfano kidogo, waqsusul qasas la'allakum lazima tuwe mfano wa vitu watu wanaelewa. De garage nagusa gari, unajua hili jambo lazima tulisimame. Mtu anaweza kujihisi kwamba hili si darsa, ni darsa. Sababu tunataka kutibu jamii, ujinga wa kijamii. Makelele yote yanayokuja katika jamii ni watu wausome dini yao. Ikiwa de garage gari imekuja, anakwambia kwa lugha moja, fungua fasi fulani. Lakini mtu mwingine mwenye gari mwenyewe ungemwambia ni kufungua gari yote. Hii Tanganyika nawapa mfano. Mnaona inavyosumbua, si kabwawa hapa, hii si nani, si lake. Sasa bara India, hii osea ya India, Atlantic, Golfe ya Warabu, mnahisi kuna mawimbi ya pale yanaweza yakaja yakafunika zile bato kubwa imebeba container. Sisi tukiona gari ya container tunaiachia njia, tunaona ni kubwa. Zile zinakuja mbato zikiwa 5,000. Kuna bato inazibeba zikiwa 5,000. Ukienda bandari ya Tanzania hapa Dar es Salaam, wenye kujaliwa kwenda kwa mfano mnazionaga. Kuna mawimbi mle ya kufunika ile bato, inaimeza. Kuna mabareni yakijikunja mgongo tu, bareni na toni zake 2.5, samaki wa kawaida anapindua ile. Yaani nataka kuonyesha ni mawimbi ya kiasi gani yaliyoko ndani ya ile bahari. Lakini mwa hiyo bahari watu wanakwenda wanajenga gorofa la nivo 100 na linasimama. Zipo nadhani mnazijua Dubai, nchi zote za Ulaya. Mfano mzuri ni kwamba jiji la Amsterdam ambalo mnalijua lote limejengwa baharini, liko baharini. Amsterdam yote iko baharini. Amsterdam yote, kapitali ya Holland, iko baharini. Peiba wana uhaba wa ardhi wakajenga baharini, mji wote uko ndani ya bahari, wala bahari haiwasumbui kwa sababu ya teknolojia na elimu ambayo wako nayo katika kujenga. Na mnakumbuka kwamba Waholandi ndio watu wa kwanza wana vifaa vya baharini vikubwa duniani. Hata ile bato iliyozibia ile kanar ya Misri walokuja kuitoa ni Waholandi, kwa sababu wamepiga hatua. Wao walipojenga, walianza kujenga baharini miaka 1600 na ila Amsterdam yote Hitler aliitiaga chini wakajenga upya. Sasa nataka niwaambieni kwamba na elimu hii, elimu ya dini mnayoiona, shubuha zako ni uchache wa elimu, na uchache wako wa elimu usihukumu kuwa ni dini. Kama hujui, watu wote hawajui. Sheikh anasema pana qillatul ilm wa qillatul fahm. Shubha ya pili ni mtu wanakuambia alilmu qalil fi jism bin adam kasummun, elimu ndogo katika mwili wa binadamu au katika akili ya binadamu. Alfahamu qalil fi aqli bin adam kasum, kuwa na fahamu ndogo katika akili yako ni kama sumu, inakupeleka ndogo ndogo bila kujijua. Sheikh, mtu anaenda anasoma vibaya, anaelewa vibaya. Ndio ule mfano tulitoa juzi. Mtu alikuwa anaenda shuleni chuoni, mmoja anapata 95, 99, au wengine wanapataga 100 kabisa. Mwingine anapata 0 au 10 au 15 au 48. Hapo amepambana, anapiga repeshaji dauru thani, anarudia imo examen mwenzake, na hapo alikaa msali ya examen mpaka wakamnyang'anya karatasi.
Akaangukia 38.5, 38 na nusu na kipande. Mwenzake alikaa dakika 15 akapata 99 au 98. Hizi fahamu ziko sawa? Kwa sababu mwalimu ni umoja, hajapendelewa huyu. Kitabu ni kimoja na mwalimu ni umoja, au vipi? Fahamu zao haziko sawa. Na kwenye dini ni hivyo. Kama ulisoma Bukhari ukaelewa vibaya, ukasoma tafsiri utaelewa vibaya, utakuja kutupa shida hapa msikitini. Na lazima ukubali wale watu ambao ulikuwa unawajua wanapata 90 wanafahamu kukushinda. Muende Madina nyinyi yote, mulienda Saudia nyinyi yote, Misri Azhari, mulienda Pakistani, India, Yemeni, mulienda Kenya, mulienda Mahadi Markazi au Bwiza au kule Buterere, mlikuwa pamoja, lakini fahamu yako na yake haiko sawa. Sasa Sheikh anasema qillatul fahm, alisoma ndio, lakini akafahamu kidogo, akafahamu kinyume, ila hataki kukubali. Sasa fahamu yako isije katuwea shida katika dini yetu. Fasalu ahla dhikra in kuntum la ta'lamun. Na sijasema kwamba mimi niko katika watu wa 90. Sije kusema salafi siku hizi sasa anakuwa na anakubali kwamba yeye amejisema. Hapana. Mimi niko katika wale wa 38.5. Lakini akija wa 90 nitamsikiliza. Au alikuwa kwa Sheikh. Acha tuseme hivyo vya mapointi. Hapa hapa tu naweza nikafundisha baada ya mwaka mzima. Kuna mtu naweza kuwa sipo nikamwambia endesha darasa. Inafikaga masheikh. Lakini kuna mtu siwezi kumwambia, na nyinyi watu walikuwa wanakuja hapa. Lakini najua huyu kijana, hebu nisomee kitabu. Mwingine hawezi. Si mfano huyo. Lakini anaweza kuwa ni mbora katika hili, kwenye mekaniki sio mzuri, kwenye uganga sio mzuri, kila mmoja na fani yake. Rajul, hivi ndio unafika? Naam. Sasa nasema ay dhaifu alfahm, mtu ambaye anafahamu, wadhalika an yakuna sahibu ilmi wasi'in kathir walakinahu la yafhamu fahadha tashtabihu alayhi al-umur. Anasema mtu anaweza kuwa alisoma na ana elimu kweli, lakini hakufahamu vizuri, kwa hivyo huyu atakuwa na shubha shubha nyingi katika dini yake. Jim, at-taqsir fi at-taqdir fi at-taqsir fi tadabbur. Kuna mtu mwingine amesoma na akafahamu, lakini tadabburu yake, umakini wake sio mzuri. Bi alla yut'ibu nafsahu fi tadabbur. Kuna mtu mwingine anasoma lakini hataki kujipa muda wa kutafakari. Kuna watu wengine anasoma na anafahamu, lakini ule muda wa kujitafakari, na huyo Mwenyezi Mungu, walladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, anaona kitu kinapita. Na hii tafakuri inakuja nini? Kwa kama kuna degaraje hapa au kuna kocha wa mpira aisha chukua vijana wake anamwambia wewe kufurani hapa, penaltini hapa, korneni hapa. Baada ya wiki mbili unaona kijana akipiga ni mgoli, mwingine akipiga ni swata zile zile zinaendelea. Kocha ni umoja, lakini ile tarkiz, ile tadabbur, ile kutafakari kwake, hapa ukitaka kupiga ni hivi. Mfano de garage, unaweza kumpelekea vijana wawili, wote ni vijana wadogo wakadogo, we leta spana, we leta nini, leta nini, leta nini, lakini baada ya miezi 6 de garage anaanza kuamini, we dogo, we nenda kwa ile gari ukafanya hivi, anaanza kumwaminia kwa sababu anaona kwamba huyu dogo unapomwambia kitu anatilia manane na anakifanya vile vile ambavyo ulimtuma, na akifika sehemu akikwama hatumii akili yake mbovu, anarudi, japo mfokee umwambie, lakini asifanye makosa. Huyu kisha mfokee ukamwelekeza, pili harudi kwako, alishasoma. Kinyume na ule mjuaji anajifanya fanya, mimi yani ule kuna watu hawana muda tadabbur. Si mzee ananiambiaga anagusaga hivi, akigusa na haribu vitu vya watu. Ile ndio tadabbur wanaita, yani kuona kitu. Mfano mtu amekuja amekwambia maneno, hii inahitaji suggestion na umri pia unachangia. Mtu anakuja kuambia maneno haya yalitupitia wakati tulikuwa tunatoa darsa tuko vijana. Kuna mtu alikuwa anakuja anasimama katikati na kuambia maneno, inabidi umjibu au uvunje kichwa kwa kumkinaisha. Lakini kwa hapa tumefikia kwa huyu umri haina maana tena. Unaangalia tunaona huyu hatutofika, au huyu kuna sababu zake, au yani tadabbur, kuwaza kwa mbali. Hata mke wake anaweza kuambia kitu, badala kuimbia kufoka, anza uangalie huyu mama anawezekana kuwa labda na matatizo yake mengine. Kwa wakati mtu anakuambia kitu sio yeye. Sasa wewe binadamu lazima ujipe tadabbur. Anasema kuna wengine wanakosea kwa sababu ya tadabbur. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. دال وهو أعظمها سوء القصد بألا يقصد الإنسان إلا نفس قوله فقط كونه صوابا أو خطأ. فمن هذه النية فإنه يحرم الوصول إلى العلم، نسأل الله العافية، لأنه يقصد من العلم اتباع الهوى.
Naam, anasema adhama su'ul fahm, su'ul qasd. Anasema at-taqsir fi tadabbur ni jim, ama dal wa huwa a'zam su'ul qasd. Anasema ni kubwa sana su'ul qasd. Mtu masala anaijua, lakini anataka kufasiri sawa na nafsi yake inavyotaka au jamii yake inavyotaka au kundi lake linavyotaka au wanafunzi wake wanavyotaka au wafuasi wake wanavyotaka au sawa na alivyotereza jana. Shekhe, nimefanya kitu nikatereza. Mimi siko malaika, niko binadamu kama nyinyi. Nimekuja mtu akanipiga swali msikitini, badala ya kufutu sahihi, japo mimi nimefanya hilo kosa, nikaanza kubembeleza aya na hadithi kuzitafutia tafsiri na tawil ili nije kuzionyesha kwamba niliyoyafanya ni sawa. Hii ni mbaya sana. Ndio maana Sheikh akasema hii ya namba 4 G nani dal ni mbaya. Bi alla ala yaqsudu al-insanu illa nasr qawlu. Yani aya tuliona kwenye maswali, mfano tulipokuwa kwenye vita ya kibla, mtu hatafuti isipokuwa ni kunusuru kauli yake. Alishatoa fatwa ikaenda rongo, mashehe wakampinga na akajua ukweli, lakini anaona hapa siwezi kukubali kuanguka, taonekana mimi sina elimu, taonekana shekhe fulani yule aliyenifanyia raddi au aliyenikumbusha ndo ana elimu kunishinda, na mimi naonekana kilemba changu ni kikubwa na kanzu yangu ni kubwa na jina langu ni kubwa na nimemaliza mbele yake, ni shekhe wa zamani, sikubali. Wanaita Waswahili vijana wanasema kufa kisabuni. Fatwa za kufa kisabuni. Yaani mtu anajitahidi tu fatwa iende sambamba na matakwa ya nafsi yake. Bi yaqta an-nazar an kaunihi sawaban au khata, ya hataki kujua kama hii ni haki au ni batil, nimepatia sikupatia. Famin hadhihi niyatuhu fa innahu yahrumu rusulu ila al-ilm, anajiharamishia njia ya kufika kwenye elimu kwa sababu alishatia defense kwamba mimi nasalu Allah ta'ala liafia li'annahu yaqsudu fil ilm ittiba' al-hawa. Anasema tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na haya mambo, kwa sababu huyu anakuwa anafuata upepo tu wa nafsi yake. Naam.
وهذا الاشتباه لا يكون على جميع الناس بدليلين.
Hawezi kutumia maiki hata kwa mbali, napiga fujo. Lakini nadhani hakuna wanafunzi asili wanahitaji kusikia Kiarabu. Naendelea na mambo yako, izime tu. Naam. Mara nyingi naam, hakuna mwanafunzi kule juu.
أحدهما من النص، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: لا يعلمهن كثير من الناس، يعني كثير يعلمهن. والثاني من المعنى، فلو كانت النصوص مشتبهة على جميع الناس لم يكن القرآن بيانا ولا بقي شيء من الشريعة مجهولا، وهذا معتذر وممتنع.
Naam, wa hadha al-ishtibah la yakunu ala jami' an-nas. Asili mambo ya sintofahamu au ya wasiwasi katika dini sio kwa wale watu wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema la ya'lamu, Mtume alisema la ya'lamuhunna kathira minan nas, yani kathira la ya'lamuhunna. Watu wengi hawajui, lakini wengi pia wanajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani na Sunna ili ziye, wa idha qara'nahu fattabi'u Qur'ana thumma inna alaina bayana. Mwenyezi Mungu anasema fa idha qara'nahu, tukiwasomea Qur'ani, fattabi'u Qur'ana, sikilizeni Qur'ani, thumma inna alaina bayana, kisha tutakuja kubainisha hii Qur'ani. Kwa maana gani? Kwa Qur'ani na Sunna. Qur'ani ndio inakuja, Qur'ani inajifasiri yenyewe. Fa idha qara'nahu fattabi'u Qur'ana, tunaposomea Qur'ani fi thumma inna alaina bayana, ima bayana kwa aya zitakazokuja baadaye, au kwa ndani ya Qur'ani au ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alikuja kuibainisha hii dini. Hadithi nyingi zinakuja kuweka tawdih, kuweka uwazi wa ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.
الثالثة من فوائد الحديث حكمة الله جل وعلا في ذكر المشتبهات حتى يتبين من كان حريصا على طلب العلم ومن ليس بحريص.
Naam, hii ni hoja kwetu. Anasema jambo la tatu, faida ya hadithi ni kwamba kuona Allah subhanahu wa ta'ala alituja kutubainishia kwamba katika dini kuna mambo ya shubha, ili usiende kichwa kichwa kasema ulikuwa haujui.
Na ikupe nguvu za kuweza kusoma nini? Kusoma dini. Lazima ujue kwamba katika dini kuna mambo ya shubha, kwa hivyo hauyajui, na kuna wenye wanayajua. Upate nguvu za kuja kusoma, usije kusema kwamba mimi sikuwa najua. Shubha zipo na zitabaki. Naam. Arabia
الرابعة من فوائد الحديث أنه لا يمكن أن يكون في الشريعة ما لا يعلمه الناس كلهم، لقوله لا يعلمهن كثير من الناس.
sema katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katika sheria hajatia elimu ambayo watu hawaijui. Kuna watu hawaijui, lakini pia kuna watu wanaijua. Kwa hivyo hiyo ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliifanya. Kama mimi sijui, kuna shekhe mwingine anajua. Kama wewe hujue mustami, kuna mustami mwingine anajua. Naam.
الخامس الحث على إتقاء الشبهات، لكن هذا مشروط بما إذا قام الدليل على الشبهة. أما إذا لم يقم الدليل على وجود شبهة كان ذلك وسواسا وتعمقا، لكن إذا وجد ما يوجب
Ma yujibu.
الاشتباه فإن الإنسان مأمور بالورع وترك المشتبه.
Anasema jambo la tano ni kwamba Mwenyezi Mungu alituhusia kujiepusha na shubuhat, ittiqa shubuhat, ay ibtiad an shubuhat. Anasema lakini hizi shubha pia zinakuja pindi labda ma lam yakum dalil alayhi. Yani anasema idha qama dalilu ala shubha, hapo ni lazima kujiepusha. Kama hakuna dalil ala wujudi shubha kana dhalika wiswasa wa taamuqan. Kuna kipindi hakuna dalili kabisa ya kuonyesha hata kama kuna shubha, lakini mtu sheitani inamchezea hata inampeleka. Kama hakuna kitu kinaonyesha kwamba kuna ishtibah, ni mtu tu kujitahidi kuwa mbali na hicho kitu. Naam.
مثال ذلك ما ثبت في صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن قوما أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا: يا رسول الله، إن قوما يأتوننا باللحم لا ندري أذكر اسم الله عليه أم لا. فقال: سموا أنتم وكلوا. قالت: وكانوا حديث عهد بكفر. فهنا هل نتقي هذا اللحم لأنه يخشى أنهم لم يذكروا اسم الله عليه؟ الجواب: لا نتقيه، لأنه ليس هناك ما يوجب الاتقاء، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: سموا أنتم وكلوا. فكأن في هذا نوعا من اللوم عليهم، كأنه عليه الصلاة والسلام يقول: ليس لكم شأن فيما يفعله غيركم، بل الشأن فيما تفعلونه أنتم، فسموا أنتم وكلوا.
Na hii hadith ni moja katika masala ambazo Waswahili wengi tulikuwa tunazungumzia wanakamatiaga katika kwenda kula. Wewe ulikuta tumeshaongelea. Hii iko tofauti. Mtume sallallahu anasema mfano wa mambo hayo ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu waliingia dini wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamkuta, ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha, kamuuliza kuna watu wanatupa nyama lakini hatujue zimechinjwa au hazi kuchinjwa. Je, tule? Sikieni, hatujue zimechinjwa au. Kwa hivyo ukijua kama zimechinjwa ni kula, ukijua kama zikuchinjwa usile. Lakini kama haujui kama zimechinjwa au zikuchinjwa, yani ukijua hazikuchinjwa usili, ukijua zimechinjwa kula. Kama hujui kama zimechinjwa hazikuchinjwa, ndio unasema samillah thumma kulu. Mtume akamuuliza, yani hadithi inasema hivi, watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, kuna watu wanatuletea nyama lakini hatujue zimechinjwa au hazikuchinjwa. Mtume akawaambia, mwe mnasema bismillah kisha mleni. Anasema kama vile Mtume alitaka kuambia nyinyi hayawahusu kutaka kujua ni halali au ni haramu. Hapo tulikuwa Madina, unajua, kwenye nchi ya Kiislamu watu wamezungukwa, lakini palikuwa vijiji pembeni ambavyo sio vya Waislamu. Sasa mtu ajui nyama labda alitoa Gatumba au alitoa Buterere, lakini sasa sisi tunajua kwamba hii haikuchinjwa, sababu tunaishi katika nchi ya kikafiri. Tunakwenda vizuri. Mfano, umeenda kwenye kijiji cha Waislamu, kama mtu umekuja Buyenzi mfano, tunape mfano, ukakuta nyumba ya Muislamu kuna mtu amechinja kuku, usimuulize ni halali au ni haramu, nani amekuchinjia? Au ukuta mama ntilie yoyote ya Buyenzi, iwe hata ya Naswara, nenda useme bismillah ule, kwa sababu mazingira hapa Buyenzi Lakini huko Cankuzo kule Kigenda Juru, wewe unakula tu nyama unatereza eti nisitaki kujua kama ni kuchinja au sikuchinja. Unajua kwamba kabisa hawa hawachinji hawa. Hii masala imeeleweka kwenu? Kama unajua hiki kimechinjwa usiulize. Huwezi kwenda kwa nyumba ya haji fulani ukamuuliza umechinja. Wewe ni ujinga katika dini. Hayakuhusu, dhambi ni yake. Yesu Muislamu kama wewe. Au umeenda sehemu ambapo unajua hawa wanachinjaga, si ndio? Mfano kama vile nyama, kama wale wazee wenye wako bucha kule machunio wanachinja kidini. Wale wazee wengine kuna saa wakipigwa 50 mzoga wanaupitisha. Najua wanapigaga kashe. Hayo nayajuaga sana tu. Pigwa 50 zake tunaishwa nyamafu. Sisi hatuulize zikitoka machunio. Medhali pako Muislamu, labda tukipata habari wamemsimamisha. Wakimsimamisha hapo tunafunga. Lakini medhali kuna Muislamu yuko kule, hatuulize sisi. Tunakwenda vizuri. Atabeba dhambi zetu sisi siku ya Kiyama. Msiseme kuna watu wanasemaga eti watu wanahesabu kubwa nyingi ni matajiri. Kuna maskini pia wanahesabu, Sheikh. Wewe upigishe watu nyamafu miaka 5 jiji la Bujumbura, miaka 10 umri wako yote, watu wanakula nyamafu. Sababu zile nyama wakisha zikatakata mwalimatasio zinachanganyika. Mnofu wa huyu na mnofu wa huyu zote zinakuwa haramu. Hutojua umenunua mnofu wa halali au wa haramu. Umenunua minofu mitano, mitatu ya haramu, mitatu ya halali. Nakumbuka katika vita za kwanza nianza kupigana na vijana, niwaambiaga kule Ruvumera, upinzani wa kwanza niupataga ni vijana walikuwa alalijamaa pale ku 19 na wanachinja kule Ruvumera. Mimi nikapataga habari, kijana wangu papa yuko hapa, ndio tulipambanaga hayo mapambano. Mtu mmoja akatuambia hawa vijana japo mnakuja tena mnaswara. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za kenkairi Ruvumera, na huyo mnaswara na kazi zake za kuuza nyama pale. Sasa anaona Waislamu wote kanzu, majilibabu, wakienda wanaenda kwa zile sijida zile. Alafu wanajitahidi kuwa na masijida makubwa makubwa hao. Ndo kitega uchumi chao. Wanaenda kwao. Ule naswara akanifuata akaniambia, lakini Sheikh, nyinyi Waislamu mko wabaguzi. Ambia nini? Nyinyi mkijaga Waislamu wote hawa Waswahili wenzenu, yani sisi hatuwezi kuuzisha mpaka wao wamalize nyama zao. Nyinyi mnahisi ndio wana halali au ndio wanaletaga haramu kushika hata sisi. Mimi ni Adventist. Na ndio maana unaona samdisi tumikage na nabiheshimu. Lakini hao Waswahili wa kwenu ndio wanaendaga kuchukua. Ni kile kipindi palikuwa vitu vya FNL, CNDD, mnakumbuka? Palikuwa kuna nyama zilikuwa zinachukua kule Marukoko kule. Watu wanaua, wanauza bei nyama za bei ndogo. Kumbe jamaa walikuwa wanatokaga hapa saa 10 kabla ya dhana ya kwanza, waenda kupakia nyama za mizoga kule, wanapiga mamihuri. Kwa kuwa ni Waislamu, ananunua nyama, mfano ng'ombe wote ilikuwa kama 500,000, yeye anamnunua ku 200,000, 100,000. Kuja anapiga kashe, tunakula nyama sisi. Kamwambia unasema uongo, wale vijana ni vijana wa ibada sana. Umoja mpaka leo kwenye kikao cha Ludo, Mgahawa, Likasusi, Kilioni, akipata fursa ananitukanaga tu. Hata hivyo akinisikia hili darasa atarudi kunitukana. Kwa sababu unasikia hilo hapo ni 2002 2003. Sikia ni vita ya miaka 20 na vijana wetu hawajazaliwa. Sasa hivi na wenyewe ni waimamu. Unajua kuna vita zingine za hapa mjamii tunapiganaga haujui, zimetoka nje kabisa ya msikiti. Sikia mtu alijabaa kamati lazima shekhe imamu hana hikma. Kumbe kisa ni nyama za mizoga. Na ndio walitengeneza grupe ya kwanza ya kusema kwamba nimesimamisha kutoa darasa, sina hikma. Huyu kijana nikasema, nikamwambia vijana wangu, basi leo saa 10 adhana ya kwanza tuwafate kwenye walikuwa wanazivushia, tunapajua. Wallahi kwa macho yetu shekhe, tuliwaona vijana wa Kiislamu wakipakia mizoga Baghdad. Bule bugari bulikuwa bunaitwa Baghdad, bu station bule. Mnabukumbuka bule station. Mizoga. Nikaja ni wakamwagia pale ku 19. Sikuwataja majina lakini niliwataja kila mmoja aliwaelewa. Naam. Sikuwataja majina lakini niliwataja kila mtu akawaelewa msikitini. Ndio akaanza kamati za kamati kushawishi. Kuna mtu anaweza kuwa na nia nzuri msikitini, lakini anakuja mtu wa virisi vyake anamtia virisi virisi, anasema. Sasa mpaka leo kuna Waislamu wengi wana mabucha wanauza haramu. Sisi tunawapa imani ya kuhisi kwamba vichinjo vyao ni halali. Wanatulisha haramu kwa ile sijida zao, Kwa zile kanzu zao, lakini ndevu zao, lakini ni wanaleta nyamafu. Kama swali la sosiso, Waislamu, 90% tunazokula sosiso hapa ni haramu, kwa sababu kale kananika nyuma kakitengenezwa na ufuta wa nguruwe ndo kana resiste muda mrefu, lakini kakitengenezwa na nyama kutokana na nani, na vinure au nyama ya kitu kingine, ng'ombe, mbuzi, ni siku mbili tatu kanaoza. Hiyo siri mlikuwa mnaijua? Kuna kakitu kila sosiso unasikia kama kashasheshashe kako nyuma, kale kanguruwe kana resiste miezi na miezi. Kambuzi na ng'ombe wanakitagaje? Sosiso mnaiona. Lakini sasa hizi sosiso waulizeni, mmezitoa wapi? Ikisha kwa mbusha ya Muislamu inakuwa halali, lakini kama ameitoa mbusha ya haramu, mimi nawataga ni kama mtu anachukuaga Fanta, yani bia, anaitia mchupa la Fanta, inabaki ni bia. Ukichukua, ndio maana najua ukitoa darasa za hivi lazima wadui unarudi tena mjini, wachai wataanza kutuangia, vitimba vitarudi kurushwa, maadui wataanza kusimama. Lakini siwezi kutoa darasa za kupakana mafuta. Yaani mtu anaenda anachukua kuku za kunyongwa anatuletea mubucha za Kiislamu. Mimi nawaambia kama unataka bucha za Kiislamu, nunua ng'ombe wako mchinje, tuletee nyama. Nunua mbuzi wako mchinje. Lakini sasa hawa kuchinja kununua wana bei. Mtu anakuletea nyama kama hizi sosiso, mnendeni muwaulize hizi sosiso una mashine ya kutengeneza sosiso yako? Hapana. Unaziranguaga wapi? Kwa hivyo unaenda Tiano au unaenda kule nani Nouvelle, Boucherie Nouvelle, unasema kwamba huko Anazimba hapa ni ya nguruwe, hapa ni ya halali, hapa ni ya haramu. Unabagua. Ukienda kwa Uthman, sijasema jina la mtu mwingine jamani, langu. Ukienda kwa Uthman bin Umar, ukinunua kwa Abu Muadh, unanunua bila kuuliza, kumbe Abu Muadh amenunua pale pale na Nazimba. Fasi ni moja, mnatulisha haramu, mnabeba mizigo, kisha anakuja kuambia Waislamu ama shehe wanatuchanganya bwana, washehe siku hizi wako kwenye dunia. Afadhali wako na hizo aya mbili tatu, wewe na hizo nguruwe zako na swala zisizoelekea, utaenda wapi? Sasa na huenda pakatokea mtu ambaye alikuwa ni haji, rafiki yangu, jamaa yangu, ndugu yangu, tunakutanisha leo akaanza kunitukana, lakini I don't care. Alhaqu min rabbikum fala taku min almumtarin. Naam.
ومن هذا ما لو قدم إليك يهودي أو نصراني ذبيحة ذبحها فلا تسأل أذبحتها على طريقة إسلامية أو لا، لأن هذا السؤال لا وجه له وهو من التعمق.
Anasema mfano Yahudi na Naswara akikupatia nyama na una imani ameichinja, hapa kuna tatizo la kuchinja na kunyonga. Hawa watoto Muislamu, yani tuseme Sheikh Salafi Abu Muadh akinyonga kuku ni haramu. Tunakwenda vizuri? Au tuseme Muhammad sallallahu alaihi wasallam angenyongaga kuku au ngamia wake akampiga risasi akafa bila kumchinja toke damu kwa kumwelekeza kibla, nyama ya Mtume Muhammad hiyo haingeliwa. Tunakwenda sambamba na Abu Bakar Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib, hadith wala haraj. Shekhe wa sunna, imamu wenu akinyonga mkuku mbuzi, akimpiga risasi au rungu kichwani akafa ng'ombe au kondoo, hatumle, ni haramu. Sasa tatizo ambayo tuko nalo hao watu sio ahlul kitab. Ahlul kitab halagi kitu ambacho, mfano mimi nawaambiaga, ukienda kwenye bucha ya Adventiste septieme jour au Adventiste mnawajuaga wale hawalagi mzoga wala hawalagi kitu ambacho hakikuchinjwa, wanachinja japo labda anaweza kuchinja naelekeza Rumonge, hamili au hanyooki. Sisi tuna mili, yani watu wanakuwa wanamilisha kuku. Mimi napenda kuhamisha eti tumili, unamilisha kisu hivi, unaamini kama hichi kisu kinaelekea Kaaba kweli? Tukipiga kamba kutoka hapa na huko Maka, una imani kale kile kisu chako umekipindisha kwenye Alkaaba? Ni kujisumbua. Elekeza jihatul qibla, eneo la qibla, chinja, acha kujisumbua kichwani mwako. Mtu anamilisha na kuku, anamilisha kichwa cha kuku. Hivi kichwa cha kuku takimilisha kweli kifuatie kweli? Hiyo ni kujisumbua. Lakini alhamdulillah matatizo ya kumili yameisha. Tatizo ni kutoa fatwa tu.
Na hili ni tatizo. Unajua maamuma mko na matatizo sana. Kuna mashekhe walikuwa wanakuambia hizi kibla za Sheikh Salafi na Sheikh Yusuf Mahmud ni Vatikani, ni Roma, ni piramidi za Firauni huko Egypt. Maamuma wamepigana, wametutukana, wametufulia heshima, wamefanya nini? Tumekaa tunazungumza. Mashekhe wamerudi kusali, maamuma kutokana na matusi na laana na mapigano ya misikitini wameshindwa kurudi. Kwa sababu mashekhe walikuwa wanatoa fatwa wanajiendea nyumbani kwao. Nyinyi mkapigana, mkatukanana, mkavunja gari za watu, mkapigana makaburini, kaburi haikumiri, imenyooka. Mwanzo vilikuwa moto kweli, watu walikuwa wanapigana makaburini. Mashekhe waliofanya hivyo kama wanajihisi hawakupatia, si mbaya warudi msikitini wakaambie kwamba hatukupatia, kwa sababu sidhani kama kuna shekhe anaweza kuswali kwa kibla ambayo haamini kama ni kibla. Akiwa hivyo ni munafiki, ni Yahudi, ni Naswara. Ima walipata fatwa mpya, au walipata ilmu mpya, au walipata dalili mpya, au walikinaika na dalili za wenzao ambao ni najua ni wawili, ni Sheikh Salafi na Sheikh Yusuf Mahmud. Ndio walikuwa kwenye kibla kwamba kibla ni hii. Ukimiri haujakosea kulia wala kusoto. Fatwa yetu muijue. Ukimiri kulia au kusoto au ukanyooka ni kibla, kwa sababu hujatoka kwenye area ya kibla, uko mbali na Makka. Ila ukiwa Kaaba lazima uione. Ndio fatwa yetu nadhani. Huwezi ukaswali kwa kibla ambayo sio sahihi. Sasa maamuma walitukanana, walisema, walijiapiza viapo ambavyo mimi ningewaambia fungeni siku tatu njoo treze na kudizinefu mkaswali jamii. Huenda mashehe na wao kama kuna mwenye aliapa, inama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hamjui siri zao na Mungu. Huenda walifunga wenyewe wakamaliza kafara zao wakaja kuswali msikitini. Lakini kwani vizuri ili alizungumza kwa nini? Juzi kuna mtu ameniuliza ile swali, nikasema nitalizungumza bayana. Sasa mimi ndo ninakuaga, sina agosha duruati. Sheikh ambaye alikuwa anajua hii kibla haisihi alishatuambia, tumevutana humu hapa tunakimu swala, watu wanatoka nje, mashekhe hawaswali. Leo anakuja na swali alafu haambie maamuma, mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mnaswali kinafiki, waambie na wenyewe waswali kinafiki. Kama mnaswali kidalil, waambie na wenyewe waswali kidalil. Kama mulirejea kauli zenu, waambie na wenyewe warejee. Aibu iko wapi? Hii ni moja katika vitu vinahitaji ikhlas katika mashekhe wa Burundi. Kutereza hakuna mtu ambaye haterezi. Kukosea hakuna mtu hakosee katika dini. Lakini haipendezi. Kwa kweli haipendezi kuona kwamba kuna maamuma swala wanakimu swala, wallahi anaishi kutereze kuduzi, anapanda anaenda barabara ya 9 tindo kwa mipinda au barabara ya 6, anaacha jamaa, anaacha fadhila, anaacha fadhila za takbiratul ihram, mpaka anafika kule anakuta salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Na zile hatua thawabu za kuandikia kwenda msikitini au andikie kwa sababu umepita msikiti. Lakini viapo walivyowapa, magenge walioyafanya, matusi walioyasema, laana walizoturushia zinawapa uzito kurudi msikitini. Lakini nina imani mashekhe wakisimama kuambia jameni, kwa sababu mimi binafsi kwa kukataa mizozo sijamfuata shekhe yoyote nimuulize, shekhe, mbone umerudi tena? Ulirudia, ulibadilika, ulifanya nini? Juhudi za mwisho zilikuwa kabla marehemu Sheikh Yusuf hajafariki. Ndio tulizungumza na baadhi ya mashekhe, tukawa tumekubaliana kwamba tutakuja kutreze tuswali. Tulikuwa ni mashekhe watatu, watatu simtaji, lakini kwa ni mimi, Sheikh Yusuf Mahmud na shekhe mwingine. Tutaswali la asri bila dars kabla hajafa shekhe kama mwaka au miezi 6 hivi, Mungu amrehemu. Alafu tukimaliza swala tutaenda barabara 24 tuswali bila kutoa dars, turudie nyumbani. Lakini maajabu, shekhe wa upande wa tatu, wale mashekhe ilikuwa kipindi cha vacances, ambao walikuwa wanaamini kwamba kuswali huku ni kuritadi, ni kukufuru, walimwendea ikawa hali ya sintofahamu. Hiyo mikutano ilikuwa kwa Haji Bainino marehemu, yuko hai, alikuwa hai kabisa. Na mpaka yeye nikamwambia shekhe, kama umekinaika kwa nini unapita Disney unaenda 24 unaacha jamaa? Alhamdulillah, nina kauli tena musajjal. Kanaambia shekhe, mimi nakubali kwa dalili za mashekhe ya kwamba hata nikifa, na ili nalitoa baada ya kutoka duniani, nikifa ni kwamba nakubali kibla zote ni sahihi kwa hizi dalili zilizotoka hapa nyumbani kwangu.
Sababu swali la kibla ilikuwa na fitina kiasi kwamba ukienda msikitini mnaenda kutangaza vita, inabidi mtafute kichochoro mjifiche, mliongelee. Na mpaka leo mimi siwezi kuliongelea hadharani. Lakini nakinaika kwamba kwa hizi dalili kwamba kibla zote ni sahihi, lakini sawa na magomvi yamepitika hapa kudiznefu na nini na nini, watu wametuvulia adabu, naenda tu ni kibinafsi, lakini kibla nakubali kwamba ina sahihi. Siku ilipofika kuja hapa, hawa hao mashehe ambao walikuwa wanaamini kuswali huku ni kuritadi na ni kukufuru, walimwendea ule shekhe, ikawa balaa, wakamkataza na kuja, hakutokea tena. Lakini maajabu, leo wanaswali misikiti yote. Hapana, hapa misikiti yote, sijasema wanaswali hapa, hapana, wanaswali misikiti yote ya Burundi bila kubagua. Sababu semina ya mwisho ya Kirundo mnakumbuka, tuliswali makundi mawili, jamaa ya mashekhe kadhaa na jamaa ya mashekhe wengine. Kwa ni aibu sana, na ndio semina ya mwisho. Semina elimu za dini zilisambuliwa na kibla. Kilichoisambua ni kwamba hapa hapafai, na mkutano wa hapa ukasambuka wa Jumatano au Ijumaa. Lakini sasa watu wamerudi kuswali, mbona hatubainishie watu? Sasa hapa kuna mambo masaili nyingi, pamekosa watu wa kuzungumza. Swali la bucha ni haramu, kuna haramu nyingi kwenye bucha, ama bucha yetu yanatupa vitu vya haramu. Sasa hizi shubha zinabidi mfuate wanazuoni. Wanazuoni ndio watajua kwamba hii ni sahihi, hii sio sahihi. Lakini haswa kwa upande wa sosiso, kuweni makini jameni. Sosiso na kuku kuweni makini, kwa sababu ile bucha mara nyingi wanachinja ni mbuzi na kondoo na ng'ombe. Hapo tuna watu wako pale wanabeba la ilaha illa Allah, tunawategemea wao, wakitereza watabeba madhambi yao, si tunakula. Lakini hizi kuku na hizi sosiso 99% Burundi ni haramu, na jambo 99% Burundi ni haramu, kwa sababu jambo ya bife ya beef ya nani ya ng'ombe yenyewe original ina bei kubwa sana. Bali tusiende mbali zaidi ya Tropicana na Cafe Gourmand na Fasa Fasa, hakuna fasi naweza nikakuadrese, nenda utapata jambo ya halali zaidi ya hizo sasa tatu. Mwa hizi restaurant zote, ziwe za Islamu ziwe za nani, au nasema kwa sababu walinipa uhuru wa kuchunguza na kushirikiana na wao. Bila hivyo nikwambia mimi nitapiga marufuku hizi restaurant zenu, wateja wenu wengi wananijua na wananikubali, taharamisha kula mwayo mabucha marestora yenu, na wakanyenyekea wakaelekea hizo sehemu tatu Bujumbura. Ndio najua wanatumia jambo ya ng'ombe ya halali, zingine ni mchanganyiko ili bei iwe ndogo. Kuweni makini. Naam. Na Mungu aniepushe na nikinge na hizi fitna. Darasa la leo unajua ni moja ya ndazu ya kabodze. Allah nikinge tu. Naam.
ومن ذلك أيضا أن يقع على ثوب الإنسان أثر ولا يدري أنجاسة هو أم لا، فهل يتقي هذا الثوب أو لا يتقيه؟ الجواب: ينظر، إذا كان هناك احتمال أن تكون نجاسة فإنه يتجنبه، وكلما قوى الاحتمال قوى طلب الاجتناب، وإذا لم يكن احتمال فلا يلتفت إليها. ولهذا قطع النبي صلى الله عليه وسلم هذا بقوله حين سئل عن رجل يشكل عليه أحدث أم لا وهو في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا.
Naam, anasema mfano mtu ana nguo yake kanzu, ukaona athari ya kitu kama vile doa, haujui ni halali, ni damu, ni uchafu wa mferege na nini, ni halali ni haramu, yani hivi vitu vinaweza kuwa ni najisi au sio najisi. Anasema unatizama, ukiona labda ina rehe au ina rangi ya kuonyesha kuwa ni kitu cha najisi, unakosha na unaswali. Ukiona kama ni kitu hauelewe, unaswali kwa sababu hauwezi kuacha swala kwa sababu ya kitu ambacho una mashaka, kwa sababu ni kama mtu akikaa kijisi kwamba bana, nimetoka na pumzi huku nyuma au la. Kama ukusikia sauti na ukusikia harufu yoyote na haukuhisi kwenye mwili wako kama pametoka kitu, maanake unaudhu, unaswali. Naam.
فالقاعدة أنه إذا وجد احتمال الاشتباه وقوى.
Naam.
وقوى تركه، وإن ضعف ضعف
Unasoma wapi? Waqawiya
وقوي تركه،
waqawiya tarakahu.
وإن ضعف ضعف تركه. ومتى لم يوجد احتمالا أصلا فإن تركه من التعمق في الدين المنهي عنه.
Naam. Anasema prinsipe ni kwamba ukiona kama unashaka kwamba hiki kitu roho yako inamili, ni kama katika maswali ya sahwu, kuna wakati unajiuliza angetoa labda shekhe nadhani mfano wa sajidatu sahwu, mfano ukiwa una swali ukajihisi nimeswali tatu au nne, unaangalia imani yako inamili wapi. Ikimili kwenye tatu ni tatu, ikimili kwenye nne ni nne. Ukiona uko shaka baina baina, unachukua kuwa ni tatu kuliko ukujihisi kwamba ni nne kumbe ni tatu. Lakini ukijihisi kwamba imani yako inamili nini, pale ambapo unamili zaidi ndipo unajengea. Lakini ukisikia uko sawa sawa kwenye shaka yako, unachukua shaka ya ndogo ili usije ukajikuta umesali nne. Afadhali usali tano kuliko kuswali nne. Sasa yeye ametoa mfano kwamba una shaka, labda umeona doa kwenye nguo yako, haujui. Ukiona shaka yako ni zaidi, unaacha hilo jambo. Ukiona ni dhaifu, unaacha. Kwa sababu fa inna ihtimal aslan fa inna tarkuhu min at-ta'ammuq fi ad-din al-manhiyu anhu. Lakini ukiona kwamba shaka yako ni ndogo, lakini ukasema mimi bwana sitaki shubha shubha, la la la, hapo unakuwa unataka kutia sasa mkazo mkazo na makodi kwenye dini, haitakiwe. Naam.
الفائدة السادسة أن الواقع في الشبهات واقع في الحرام، لقوله: من وقع في الشبهات وقع في الحرام.
Naam. Taban hatujahadidi wakati wa kumaliza dars. Tumalize 14 14 na nusu. Kenzeri ni mbali. Naam. Twende. Kenzeri. Twende na nusu basi tuache maswali. Naam. Sita, inna alwaqi fi shubuhat.
واقع في الحرام لقوله: من وقع في الشبهات وقع في الحرام.
Naam, Uislamu ukiona jambo inakutia shaka, mfano umeenda mu restaurant ukaona sosiso haujui ni halali au ni haramu. Kama unataka kunusuru dini yako, leo kila dagaa au maharage hautokufa. Achana na hizo sosiso. Umeenda kwenye jambo ukajikuta kwamba hapa ni halali au ni haramu, jiepushe. Jambo la kujiepusha na shubahati ni moja ya vitu vinaweza vikachunga dini ya mtu. Na kuzoea shubuhati unaweza ukajikuta kwamba umeangamia kwenye haramu. Mtu yoyote ambaye haokope shubuhati anakuwa anajitahadharisha kuingia kwenye haramu. Shubuhati ni nini? Hebu niwaambie kwa vijana, turunguze vijana mfano. Mtu ana mchumba wake, wanapanga kuoana Desemba. Kisha wewe unamkaribisha nyumbani kwako, unataraji nini? Unakaribia haramu tu. Okay, ukimkaribisha sasa mwezi wa Ramadhani au na mke wako wa halali, mchana umelala, unamwita mke wako mpumzike mchana wa Ramadhani kitandani. Si haramu, lakini unajiletea shubha ya kupiga miezi hiyo. Mtatabiaini ya nini? Pita pita, fanya mpito yako kama msikitini, kaa na wazee wako kijiweni kidogo, zungumza, toa salamu, tembelea wagonjwa, usikume masaa. Hizo ndio shubha ambazo zinaweza kukuletea kara'in yar'a haula alhima, huku unachunga mbuzi pembeni ya shamba la watu, kwa sababu shamba la nani? Maharim Allah. Aisha kataza kufanya mawasiliano na mke wako mchana wa Ramadhani, hilo ndo mpaka aliweka, na wewe unakuja kuleta mbuzi wako pembeni, kuna hatari. Sasa katika jambo lolote, hasa katika maswali ya kutafuta riziki, halali na haramu, kila mtu anajua yale mambo unaokopa nisijue mimi mteja wako, yale ni haramu yale. Zile aibu ambazo unajua kwenye kifaa chako unapenda nisione, nione nimeshatoa pesa, ile ni haramu ile. Zile kunako waya ni huyu umekatika. Sasa unaenda kufungua engine ya nini? Karteli yote anafungua, mtu anatizama kwa chini. Sasa wewe ulishajua tatizo ni nini? Ewa, ulishajua kwamba kuna fuse imeungua. Haya mataa yote yanafunguliwa nini? Subadili tu fuse moja alafu mchomekee aondoke. Lakini kunako inabidi afungue pada nyingi sana, mambo nyingi, wadogo nini, kelele garage, de garage anafoka foka ili onekane bwana mzee, hii kazi ilikuwa kazi kubwa sana kabisa yani. Hapo ni 50. Kama mpo mtaniswame. Ndio ukweli.
Ilikuwa tu ufungue kama ni kampule kameungua, kanunue kengine kawekwe. Sasa hizi pana zote za nini? Ya kopo, sijui ya plus, sijui ya nini, ili muonyeshe mzee kama kazi mrundi wa watu, kama kazi ilikuwa kubwa. Iki nacho mzee kare kare kanubugesera iyi modoka urumva hari hasigaye nk'umunsi umwe aha ni wewe wari kuzoza, wari kuzana ntuze ungeleta hapo nanyanyua yari yaheze n'ubugesera. Urabona ndakijya nuko nyine nje mfise experience hajya nagwa napfunda ego najenga jenze buke buke, kumbe unajua tatizo ni kadogo kadogo tu. Hii ni haramu pia. Naam.
الفائدة السابعة: حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم، وذلك بضرب الأمثال المحسوسة لتتبين بها المعاني المعقولة. وهذه طريقة القرآن الكريم. قال الله تعالى: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. فمن حسن التعليم أن المعلم يقرب الأشياء المعقولة بالأشياء المحسوسة، لقوله: كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه.
Naam. Anasema ubora wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili nilikuwa nimelizungumzia lakini kwa kuashiria kwamba Mtume alikuwa akifundisha wanafunzi wake, na hii ni psychology ya kila mwe. Tunaomba jamani, tutolee watoto msikitini, wanatuletea fujo sana, chini na juu. Ni juu basi wawatoe jamani. Kuna akina mama mko hapa, wote ni watoto miskini, wanatuletea fujo sana. Katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni dalil ya talib ilmu nadhij, Sheikh nadhij, anapokuwa anafundisha watu anajitahidi kutoa mifano ambayo yuko sawa na akili zao, ambayo yuko sawa na mazingira yao. Hebu angalia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulqat wa ila samai kaifa rufi'at. Mungu alitoa mfano wa ibil, si ndio? Ngamia. Sababu Waarabu ndio mfugo wako nao. Angeenda kuwatolea tembo au ng'ombe. Waarabu hawana ng'ombe, hawana tembo, si ndio? Lazima utoe mfano ambao unaenda kiakili. Lakini pia shekhe, usiende kutoa mifano ya visa vya kuzua ili watu ima waamini kwamba unapekua sana, una elimu nyingi, au unatoa mawaidha vizuri. Na ndo balaa hivi limewakumba mashehe wengi na wapasta wengi. Hivi ni mara kidogo sikie pasta anaongelea mistari ya Biblia, Agano ya Kale, ya Mpya, sijui nini. Wote wanazungumzia vitimbi vya watu, michoko ya watu, mateso ya watu, ivyizero. Yaani anajua kwamba hivi wanacheza na psychology za watu. Wanashajua kwamba maisha yamekuwa magumu, watu wamekata tamaa, watu wadui imekuwa mwingi. Yaani utahisi kwamba ni wana falsafa. Mawaidha ya mapasta mengi hivi sasa na wapadiri wengi msikitini wanazungumzia ni falsafa tupu. Wanajitahidi baragerageza kubaka imitima y'abantu bamaze kwihebura. Abantu benshi barihebuye muri iyi minsi kubera isi imeze nabi, ubukene ni bwinshi, ibyaha ni byinshi, ubaya ni mwingi, inzangano mu mitima y'abantu, famiye zarasambutse. Sasa walishaona hapa kuna pengo, alafu wanaona kwamba kila mtu anatamani kuwa tajiri, kila mmoja siku hizi anatamani kuwa tajiri, na wenyewe wanapiga mawaidha kuonyesha kwamba imbere ni heza, imbere ni heza, imbere ni heza, ni imbere ni heza tu, ndio mawaidha. Unajisi ndio alishuka kutoka mbinguni. Wakiislamu wao wanajitahidi kuletaga visa visa, ima kwa kutaka kuonyesha kwamba anapekua sana na elimu nyingi, au kwa kutaka wamuridhie, kwa sababu katika visa haugusi aibu za watu. Visa unazungumzia watu waliojifia zamani, haumugusi mtu kwenye bucha yake, kwenye garaje yake, kwenye gari zake, kwenye mali yake, kwenye duka lake. Unazungumzia waliokufa wenyewe, ni taslia tu, unawafurahisha wajifurahie, wachekee. Mashaallah shekhe, mashaallah shekhe mzuri. Unapotoa mfano, na ndio maana nawaambia ukitoka hapo kaenda kutoa mawaidha kwa msikiti wa university, usitoe haya mawaidha ambayo tuko tunatoa hapa ya bucha. Wale ni watu wengine, ni watu wanajiandaa kuongoza dunia, ni watu wanaandika vitabu, wanafanya marisachi. Lazima uzungumze mawaidha ambayo yanaenda sawa na akili zao. Sasa tatizo letu, mawaidha yetu yanafanana. Mtu anatoa hutuba ku Trez, hiyo hiyo ku Markaz, hiyo hiyo Ruyigi, hiyo hiyo Cankuzo, hiyo hiyo Rugombo. Matatizo ya Wanyarugombo sio sawa na Wanyabuyenzi. Matatizo ya watu wa Asiatike ni kuwapiga aya za riba, aya za kiburi, wale mahaji wale.
Lazima watolee mawaidha ya kiburi, mawaidha ya riba, mawaidha ya kiburi cha pesa, ili wanyooshe, kwa sababu ndio shida yao. Sio kwamba habari za njaa njaa, wana miaka mingi wasikie njaa. Hawajui njaa, na watoto wao hawajui njaa. Watoto wao wanapigwa kwa kunywa maziwa na mayai. Mtoto analaumika kwa nini ameenda shuleni bila kunywa maziwa. Sasa wewe kumtolea mawaidha ya watu wanayokufa na njaa, umaskini, tuzione, mpige kule kule kwenye israfu. Para anapika chakula kuku mbili, wengine wanatupwa. Mtu anajua futari ni ya watu 16, anapika futari ya watu 50 ili wakubali. Bwana, chakula kilikuwa cha kumwaga. Hamjasikia hizo lugha kwenye harusi zetu? Bwana, chakula kilikuwa kingi mpaka cha kumwaga. Subhanallah, Muislamu anapika chakula cha kumwaga. Riziki unatengeneza wewe. Riziki ya Allah hii, hata kama Mungu alikupa mali wewe shekhe, lakini hii mali utauliza, summa latusaluna yawma idhin anin na'im wa kunu baina dhalika qawama alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtulu wa kanu baina dhalika qawama. Wanakuwa katikati. Usifanye ubakhili sana kwa familia yako, na usifanye ntusesagure ntuberisesagure, kwa sababu kuna watu hivi na mwaga wanavihitaji wao. Fundisheni watoto wenu kutomwaga chakula. Kama Mungu alikikupa leo, huenda kesho haujui. Hakuna mtu anayejua hatima yake. Matajiri wangapi wamekufa maskini, na maskini wangapi wameisha kuwa matajiri? Tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Mungu anaigawa anavyotaka, kwa wakati anaotaka, kwa nyakati anazotaka, kwa kiasi anachokitaka. Kwa hivyo anasema shekhe mzuri, na anatoa mfano ambazo ziko maakulu zinaenda na akili zao. Ali bin Abi Talib anasema hadithu nnas bima yaarifuna. Unapotoa mawaidha, unapowalingania watu, waambie mawaidha ambayo yanaenda sawa na akili zao. Aturiduna an yukadhiba Allah wa rasula, unataka watu wape mawaidha waanze kupinga Qur'an na Sunna? Sio mtu aende kumletea falsafa ndefu, mtu hajajua kusali na kutawadha, hajajenga imani yake, uanze kumletea mambo ya ilmu lghaib, ya adhabu lqabr wa adhabu lakhira. Huyu anataka afundishwe kuswali, kutawadha, imani ndogo ndogo, nguzo za Waislamu tadrijian. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna an-nasa alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ibn Abbas anasema rabbaniyuna ni watu yuallimuna an-nasa as-sighara lilm qabla kibariha. Alimu rabbani, mwalimu mlezi mzuri, ni mtu analingania watu na kuwafunza watu elimu ndogo ndogo kabla ya elimu kubwa kubwa. Hata kwenye khutba hapa, toa khutba ambayo inaenda sambamba na jamii ambayo inawalingania. Usiwe na elimu nyingi ukaja kutoa elimu ya watu ambao hawana elimu nyingi. Na usije ukazungumzia kwamba unajua hawa watu wanaumwa vichwani ukaenda kuwafanyia operasio ya miguu. Napenda kuwaambia, siku moja nimeenda Rumonge nikatoa mawaidha ya wachawi na vitimbi vyao na kwamba mwisho wao ni motoni. Mzee Wilman alikuwa angali hai. Akanambia, ama kweli shekhe, hapa umeniangusha kijana. Au unajivunia kwamba niko hapa, babu yako niko hapa? Nikamwambia hapana mzee. Akaniambia umegusa pabaya kijana. Hawa wazee usuna wachokonoa wachokonoa. Sasa mimi ni mtoto wa mzee Rukonga mimi. Umegusa pabaya. Hiyo ni swali iko hai. Watu wote kifamilia wanajua. Kaambia umegusa pabaya kijana. Nilikuwa na Shekhe Bure Kasalo na Dr. Nasor. Mnawajua, mnaweza kuwauliza, ni mashahidi. Tumeenda kwenye programu za markazi zile tulikuwa tukifanya za kutibu watu. Tumeenda na Dr. Nasor, yeye anatibu mwili. Mimi ni mganga wa kutibu roho. Sasa akasema hizi roho za Wanyarumonge zinaumwa nini? Na kwenye programu walikuwa wanasema kafira ilikuwa ni karvani zinaenda, kuna tabiban, tabibu al-amradh al-qalbiyya wal-jasadiyya wa ruhiyya wa tabibu al-amradh al-badaniyya. Ndio ilikuwa project ya markaz kwamba wanatuma msafara kwenda kwenye province tofauti za Burundi. Kuna daktari wawili, daktari wa kutibu roho na nafsi za binadamu na amradhi nafsia, na tabibu wa kutibu mwili. Anaenda na msaidizi wake, anamsikiliza, wanamwandikia dawa na nani. Sasa mimi kazi yangu ni kutoa mawaidha roho. Sasa hao wagonjwa wangu wanaumwa nini? Daktari watibu wa malaria akawapa dawa za malaria. Kuna wenye wanaumwa nyoka amewapa dawa za nyoka. Kuna wenye wanaumwa diabetes amewapa dawa za diabetes. Hapa Rumonge wanaumwa nini? Uchawi. Nikafunga roho, nikapanda barabara ya tano nadhani, huu msikiti wa karibu karibu sana, karibu ya kwa mzee, alikuwa mzee Rajabu nani? Nadhani Mwalimu Rajabu nadhani kitu kama hicho. Barabara ya tano hapa karibu ya barabara ya Kaburimbo. Nikawapa vitu. Nenda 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 nenda. Kumbe msikiti wote ule ndio msikiti wa wazee wenyewe sasa.
Ndio msitu wa wazee. Hayo sasa, huyu mtoto wa nani huyu? Bini nani huyu? Nani? Akasema huyu ni mkwe wetu. Mzee akamwambia huyu ni mkwe wangu huyu. Tena shekhe mzuri sana, shekhe haogope wacha. Lakini akamwambia usirudi. Akamwambia usirudi. Hawa wazee hawataki kugusagusa hawa. Unaacha na mambo yao, unatoa kwa mbali mbali. Anasema kabisa sasa ningefanya, umepasua sana. Yaani kuna watu wengine walikuwa wanageuka wanatazama mzee fulani ndio wanasema, ukitoa nyingine wanaona hii aya inamhusu fulani, ukitoa nini unaona hii inamhusu fulani. Lakini sasa ndio mawaidha anatakiwa. Kama kuna makombora yao walitubu, nilikuwa nimepiga na nini? Nilikuwa na anti-missile. Nimeipiga subhanallah yadhuru ma ismika shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim ba'da salati al-fajr. Subhanallah bihamdihi adada khaliqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Asbahtu wa asbaha al-mulku lillah. Allahumma inni asbahtu ashhaduka wa ashhadu hamalat arshika wa malaikataka wa jami'a khalqik anaka anta la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa ana abduka Muhammad abduka wa rasuluka. Hizi ni antivirus, antimisir. Ukizipiga alfajiri na jioni kwa moyo sahihi na kwa akida sahihi, hao wachawi hawana lolote, wanafanya fanya mambo yao. Wallahi wachawi wangekuwa wanaua, mimi Sheikh Salafi au Sheikh Yusuf atunge kufa vifo vya na kawaida. Sijui chenye nitakufa mimi kwa sababu bado. Lakini Sheikh Yusuf alikufa cha kitandani, kaumwa, katibiwa. Hakuna mtu wachawi walikuwa wanamchukia zaidi ya ule. Na mimi au masumusumu sometimes tunakula unatapika kama wengine, lakini si maisha tu, si kama umbu. Umbu kuna saa unakuuma, chawa kuna saa inakuingilia kwenye nguo, unaitoa tu, unaipiga pasi, unaendelea na maisha. Hawa msiwaogope hawa. Wapo lakini hawawezi kutufanya chochote kama unatawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akikufanya chochote ndio kifo alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisoma hadithi hapa, wa yuktabu rizqihi wa ajalihi. Kama Mungu aliandika utakufa kwa ajali ya kifo cha urozi wa mzee fulani, fanya ufanyavyo, utakufa kwa kile kile, hauwezi kubadili kalamu ya Allah. Lakini pia usiishi kwa kuogopa kusema ukweli. Ukweli lazima uambiwe. Waswahili katika maradhi wako nayo hawapendagi shekhe wa kusema ukweli, na ndio maana unaona mawaidha ya watoa visa wanapendwa. Sheikh Uthman Maalim akija hapa msikiti utajaa. Sababu nini? Atawapiga visa vya ukweli na uongo na Kiswahili kizuri cha pwani, mnanyooka. Kwa sababu haguse wachawi, haguse walevi, wazinifu, wezi, waongo, wahuni, matari kuswala, manini. Watu ambao wanaishi mndoa kimajabu majabu. Zawakuna. Anaoa leo kesha anaacha, anabebesha mimba kesha anatupa, anamwosha mwanamke hampe rasiwe watoto wala watoto walipie shule anatupa, anaenda kueskulokea fasi nyingine. Watu wa hivi hawaguswagi. Ukiwagusa ndio wana magari na ndio wanatoa sadaka kubwa kubwa. Sisi tunarusaka 100 100, wenyewe ndio wanalipaga zile za kuvimba vimba. Sasa tunawaogopa. Naam. Naam.
نعم.
Wa hasan ta'lim anna al-muallimu yaqtaribu al-ashya al-maqula. Anasema shekhe mzuri anajitahidi kutoa mifano ambayo inakuja karibu na akili za wanafunzi wake, wa ashya mahsusa, na vitu ambavyo vinawagusa wao. Usiende kutoa mfano ya vitu vya Marekani wakati watu wanaishi Burundi. Anasema Mtume naye aliwaambia kama mtu anayechunga mbuzi pembeni ya shamba la mtu. Naam. Maanisha nani?
القاعدة الثامنة: هل يؤخذ من قوله يرعى حول الحمى إقراره بالحمى؟ الجواب أن هذا من باب الإخبار والوقوع، ولا يدل على حكم شرعي، والنبي صلى الله عليه وسلم قد يذكر الأشياء لوقوعها لا لبيان حكمها.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka. Je, inamaanisha kwamba mipaka lazima iwepo? Anasema no, Mtume sometimes anatoaga mfano kwa kutaka kuleta tu tafsiri sahihi kwa watu, lakini hamaanishi kwamba kile ni kile kile, ni mfano tu ametoa. Naam.
ولهذا أمثلة أخرى: قول النبي صلى الله عليه وسلم: لتركبن سننا من كان قبلكم، فلا يعني ذلك من كان قبلكم
Watarkabana nini?
سنن،
Sunani au sanan, biasa ni sawa. Sunani man kana qablakum.
فلا يعني ذلك أن ركوبنا سنن من كان قبلنا جائز، بل هو إخبار عن الواقع.
Sema mfano subhan Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtafata mila za wale waliotangulia, shibran bi shibran wa dhira'an bi dhira'an hatta law dakhala juhru dhabbin la dakhaltumuh. Hadithi ni hivi. Mimi sipendi niti ya kusoma aya kipande hadithi kipande. Napenda hadithi kitoe itoe yote na aya kitoe itoe yote, ndio faida zaidi.
Lakini hadithi inasema la tarkabanna sana man kana qablakum shibran bi shibran wa dhira'an bi dhira'an hatta law dakhala juhur dhabbin la dakhaltumuh. Sema Mtume anasema mtafata mila za wale waliowatangulieni nyinyi, shibran ipa vidole bishibrin na dhira'an bidhira'in. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa na shibri ni kutoka hapa mpaka hapa. Yani tutawafata ndogo ndogo. Akinyoa panki mnanyoa, akivaa tashtashi tunavaa tashtashi, na akivaa sunna tunavaa sunna. Mnavijua? Michael Jackson, hawa vijana wengi hapa naona ni new generation hawajui. Kipindi sisi tunachipukia, kuna watu walikuwa wanatuvaa kama tule tunguo kwa Wasafi tule. Kwa Wasafi mnakajua? Kale ka Diamond, bule busuruali budogo kanatemka kadogo kafika chini kanabana alafu kafupi. Kale kanaitwa nani? Kawasafi. Ndio Wasafi au ndini? Kana jina? Buchupa. Bule Jackson aliwahi kubuleta kipindi chake manona nikombie. Watu wakavaa suna kinguvu nguvu. Watu walivaa suna, lakini sio suna za suna hizi zenye sisi wazee wanavaa, za Jackson. Na bule buchupa ni busuna bwingine, lakini ni buchupa wa ni busuna wa Diamond. Na kuna wengine nimeona chezekazi anasema wa Diamond, na ndio zidi na msahili. Ule kijana ni Diamond Sheikh, sio Diamond. Kwa vita anavyofanya, anavyoichezea dini. Kipozeo si mnamjua hapa? Anamchezesha kama kipepeo hivi sasa. Anamtupisha msimamo. Kijana amepata pesa zikamcheza akili. Anasomea kwa njia ya halali na haramu, ana mix. Akaamua msaraba ni msaraba, pombe ni pombe, filmasoni filmasoni, na msikitini msikitini. Eti leo ametoa iftari, leo ametoa mawaidha. Sasa nimesikia kuna mtu ameniambia jana kama ametoa na mawaidha ya muziki wa Ramadhani. Ule kijana nakuwa namuombea Mungu aharakishe kifo chake kama alivyoharakisha cha Bob Marley na Tupac Shakur. Kila mtu ana ajali yake. Lakini jiulizeni, Tupac Shakur angekuwa hai hivi, ulimwengu ukoje? Athari zake tu kwa miaka midogo aliyovuma hip hop. Angalieni tunapopata tabu hivi. Mungu angempa umri mpaka leo Tupac Shakur tuko naye. Watu wangekuwa wanavaa mahereni mpaka kwenye vidole vya miguu na mikono na nani. Alitoboa pua mpaka leo vijana wanaume wanatoboa sikio wallahi. Nani pua? Ilikuwa ni mila ya wanawake. Tupac kutoboa watu walitoboa. Hivi Bob Marley angekuwa hai, reggae ingekuwa imefika wapi? Bangi zingekuwa zinafuta mpaka msikitini, waliadhu billah. Hebu angalieni tu, kuna mtu reggae wala anasinzia kabisa na yeye tunamuona ameondoka. One love kisa ameisikia. Sasa hivi angekuwa ametoa 1000 love ikawa sio one love, hivi tungekuwa umma umefika wapi? Angalieni vizazi vyetu ingekuwa wapi? Sasa na huyu Diamond kwa hii jamii yetu ya Kiswahili, wallahi tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala, kama tambadili ambadili haraka, na kama tamchukua mchukue haraka, sababu ni kijana mwenye ushawishi mkubwa katika hasa kwenye jamii, sababu anaimba vitu na anafanya vitu ambavyo tunaviona na anaishi maisha kama ya kwetu. Kwa hivyo ana uwepesi wa kutuathiri sana, anatuathiri, anaathiri nyumba zetu, anaathiri watoto wetu, anaathiri jamii yetu, anaathiri kizazi chote kabisa. Sasa huyu Diamond kale kachupa watu wanakavaa, waangalie wale vijana wakiwa kwenye maseremoni wanavaaga sunna, lakini kumwambia avae sunna aje msikitini havai. Sasa anasema hivi shekhe, tutafata mila za wale watu kidogo kidogo, hata wakiingia kwenye shimo la kenge tutaingia na sisi tunajisi kwamba ndio kuwafuata. Hamjaona kwamba Kishka aliwahi kusema kwamba kwa kufata wazungu sana, kuna kipindi nafikia mvua ikinyesha Ufaransa, watu Tunisia na Algeria wanainua miamvuli na wenyewe. Mvua yuko Ufaransa lakini wanaugama mvua yenyewe. Nawapa mfano, kuna hizi nguo tunazionaga hivi viatu vya katapila vile vinapamba ndani, vile ukivivaa wiki mbili unauma vimeme, miguu inapasuka. Ni viatu wanavivaa Maskandinavi, Marekani, Makanada wakiwa mwe mdegre ya mwe winter time, kipindi cha neje. Akirusha tu picha 50 Cent amekipiga akarusha, vijana mkuta Burundi jua la 36 degree kama ili tuko nalo, amevaa katapila anadundika tu. Sasa we wapi na wapi? Unakuta mtu amevaa kasakoshi hivi, mlishakaona style ya kasakoshi mko hapa, ile ni brand imempa mwafanya mziki apige kale kanani afanye publicity, wamemlipa labda milioni 10 za dola.
Ili ashuti akiwa amevaa kale na hana kitu ameweka ndani, au labda ana visa card ameweka ndani, ana ID card, ana show, ana license ya kutembeza gari, ana dolara ameweka ndani. Mtu anakachukua anakajaza makaratasi na yeye anapita mjini tu na kasakoshi mkwapa. Sasa kuna nini boss? Hakuna hata 1000. Kisa na maana ameona ku television kwenye ma TV 5 sijui wapi huko ma 24 watu wamevaa Ulaya. Sasa kuna watu tunaigiza mila za wazungu mpaka tunashinda wazungu wenyewe. Hebu niwaambie, unapokuwa London City au Paris, haya mambo napenda kuyashuhudia sana, hata Washington. Ukiona watu wanajifanya sana uzungu sana, mara nyingi 90% ni Waafrika na Waasia na Walatino. Watu wanaojifanya Paris, London kwamba ni wageni. Mwingereza ni vitu vyake tu, akisema you know, ni yake ndio lugha yake. Sasa yeye anacheza you know, na midomo na kokota na meno muione kama ni Kiingereza na kijua. Kama hivi mtu na akili sawa, unavaa wanataka nini ile ya kuchanika chanika ile? Déchirure vraiment. Unajichania nguo, unachana nguo ya mwili wako. Watu kichanika wanaenda kwa fundi, wewe unanunua nguo ya kuchanika na mwili unaonekana, tena mwanamke paja linaonekana. Hii ni haramu Waislamu. Naam. Msara Sheikhna, vipi hali ya za miaka? Karibu Sheikh. Naam. Sasa naenda ahlan wa sahlan.
وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن الضعينة أي المرأة تسير من كذا إلى كذا لا تخشى إلا الله، فلا يعني هذا أنه يجوز لها أن تسافر بلا محرم، لكن هذا ضرب مثل. إذ نقول هذا الحديث لا يدل على جواز الحمى لأنه ضرب مثل لواقع، وأما حكم الحمى فيتبين بذكر نوعيه، وهما: الأول حمى لمصالح المسلمين فهذا جائز، الثاني حمى يختص به الحامي فهذا حرام لأنه ليس له أن يختص بما كان عاما. مثال الأول أن تحمى هذه الأرض من أجل أن يركز فيها أنابيب لإخراج الماء فهذا جائز بلا شك، أو تحمي أرض
Khasba, khasba. Ardhi khasba, khasba.
خصبة لدواب المسلمين كدواب الزكاة والخيل للجهاد في سبيل الله وما أشبه ذلك. مثال الثاني إذا حماه لنفسه أو لبهائمه.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa mfano kwamba patakuja zama mwanamke anaweza kutoka tasiri min kadha ila kadha, yani min mashariki ila magharibi, haukope zaidi ya mbwa mwitu na kitu, patakuwa amani. Lakini haijamaanisha kwamba unaruhusu kusafiri bila mahram, japo Muhammad bin Salman ameifanya halali hivi sasa na mashekh Saudia, ukisema unauawa. Naam, Mungu atunusuru. Anasema hii hadithi ya hima pia watu kuweka mipaka. Hii mipaka yote mnasikia sijui, nadhani waulize. Jana kuna mtu nimeona ametia picha katikati ya Kibira kamto kale Karuha, akasema Rwanda Burundi. Yaani vitu hauelewi kabisa. Mtu anakuambia ukipita Gatumba, ukipita Rusizi, kawaida ni kwa sababu kuna kode kode, lakini kawaida ukipita Rusizi wanakuambia umeingia Kongo. Lakini ukipita kule mpakani kule Kavimvira ndo umetoka Burundi. Lakini ukiingia huko Machibitoki, yani ukivuka tu Rusizi, ukitaka kujua kama ni vitu vya uongo, kule Cibitoke ukivuka Rusizi umeingia Kongo. Mbona hapo ukivuka Rusizi ungariki Burundi? Ni vitu watu walibunibuni tu. Dunia ni moja kwenye umeenda. Ndio maana utakuta kwamba watu wa mipakani kusema huyu ni kabila gani ni vigumu. Kijana amekwenda katika kutafuta riziki, kapata mwanamke akaoa, nyinyi mtamuita mgeni, lakini generation ya pili ya tatu ya nne wala hajui kwao. Utasikia mtu anakuambia huyu ni Mnyarwanda, ni Mkongo, ni Mrundi, ni Mganda, ni mnini. Kuna Murundi unamuita Murundi, kumbe si Murundi. Alizaliwa sehemu ya kusema Kirundi, kwa sababu watu wengi hapa Uswahilini wanaita Waswahili kwa sababu hawakusema Kirundi. Ili dili wangelijua wakasema Kirundi wakakipiga vizuri kama wao, hawangeitwa Wakongomani, hangeitwa wageni. Kwa sababu Wakongomani waliozaliwa Muyinga, Gitega wakasema Kirundi, si wanaitoka Warundi? Na ndio anatusumbuaga. Nyinyi Wanyamahanga nyinyi. Kumbe nani Mnyamahanga? Na mara nyingi ukiona kwenye taifa lolote, ukiona mtu anatetea ukabila wa hiyo nchi, tia question mark, tia point interrogation.
Anakuwa anajijua kama aliununua au aliuiba. Sasa anataka aeneshe watu wengine. Mimi nakumbuka wakati wa mavita vita vitu vya usanze sheke na usanze fete na ujedebu, kijana ambaye si kabila hii alikuwa akiingia mwa ile group anachinja zaidi, mnayajua hayo, ili kuaminisha kama mimi ndo mwenyewe. Kumbe walikuwa ni uongo. Kwa anataka kutengeneza jina, anataka kumsalamu, anataka aonyeshe kama yeye yebara ni umurundi w'umutima, wo kwitsitso, wo kugacimbiri, wengine anawatoa. Naam. Sasa haya ni mambo inabidi watu watilie manani sana. Anasema hii mipaka ambayo watu waliweka ni mipaka yaliweka. Hii unaweza kuweka mpaka kwa ajili ya maslahi, labda ukasema hii fasi wa skurubia tunataka kutia bomba la watu public, au hii bomba nimeitia kwa ajili ya wanyama wangu au kwa ajili ya familia yangu. Lakini mtu kuaduka na kwambia ukipita huyu mtu umeingia nchi nyingine, ni vitu watu waliweka. Kwa kuwa wana nguvu tunapasha kuviheshimu, lakini hamna dalili. Hebu angalie kama vile ukichukua carte géographique, mwe kwambia tijue hii ni Imarati, hii ni Bahrain, hii ni Qatar, hii ni Saudia. Kuja kuangalia watu ni wale wale, kabila ni ile ile, lugha ni ile ile. Kidogo wa Omani na wa Yemen wana historia ya kuwa ni kabila ambazo zinajulikana, zilikuwepo toka hizo enzi. Lakini hawa wote Jaziratul Arab ni maswaleh. Huyu ameshwana na huyu, anakimbia, zamani ilikuwa desert, anaenda anajeshia huko, anafanya utawala wake na hakuna mtu atamtafuta. Sasa baada ya kupatikana dili la mipaka, ametengeneza nchi yake. Mfano wa nchi ya Iceland. Mnajua Iceland? Kale kaziwa kadogo kako baina ya Scandinavia na Iceland, Scandinavia na Marekani na Kanada. Katajiri sana mnakasikiaga. Kale ni jamaa alifanya kudeta wakati Norway na Sweden ilikuwa ni nchi moja. Alikuwa ni kamanda, akafanya kudeta ikaferi. Ikabidi akimbilie kule baharini na jeshi ambalo lilikuwa watiifu kwake. Alipofika kule akajieshia, hakuna mtu atamkuta kule. Kilomita 1000 na ngapi kwenda. Walipanda tu mabato wakajiendea. Wakaenda huko wakakutana na wavuvi wengine, wakakutana na wavuvi wanaiba mali, wapirate wale, wakajieshia huko. Hivi kamekuwa nchi, ni kainchi ka bilionea kana milioni sijui ngapi. Sio kwamba eti ni watu walienda. Nchi kama Seychelles sio nchi kusema eti ilikuwaga ni nchi. Ndio maana utakuta ni nchi ya mchanganyiko baina ya Wahindi, wa China, Waarabu, Wazungu na Weusi. Ni sehemu unajua zamani au yunfa'u min al-ardh. Mnaisikia ile hadith, mtu alikuwa akifanya katika adhabu ni mtu kufungwa, kukatwa mkono au kufukuzwa nchini. Sasa mtu alikuwa akifukuzwa nchini, wanakutoa kwenye mji wa watu, unatupa kwenye desert. Sasa kule ukipata watu wawili, watatu, wanne, ukisurvive kama haukufa ukukutana na vidudu, unaishi. Ndo bule buinchi bulienda bunajiundaunda. Hapo ni tunaongelea historia ya miaka 1000 na mia ngapi na 200 na 500. Sasa leo baada ya kujukana, ukiwa na kampaka kako na nini. Lakini wale watu wanapokuwa pale, si wanatengeneza himaya yao, wanatengeneza utawala wao, wanakuwa na mfalme wao. Ukiwavamia wanakwambia, wanatafuta sasa jina. Kama Qatar. Qatar ni neno inaitwa Qatara, Qatra yani tonya, ima. Ni watu walitoka kule Majaziratul Arab, hasa Saudi Arabia. Walipofika kule wakaishi, wakasema hapa tunaishi wapi? Aka nchi ni kadogo, ni kama Qatar, ni kama katonya. Qatar maana yake tonya au nani, ima jamazi au liguye. Kwa sababu kalikuwa ni kanchi kadogo. Leo sasa hii mipaka, ndio maana Sheikh anasema mipaka ni vitu watu walizua, lakini tunapaswa kuviheshimu kwa sababu waliozua wana nguvu. Na hii dunia inaongozwa na mwenye nguvu. Mwenye hana nguvu hana lake. Akaruta kandi karakamira. Lakini ndio maana darasa zipo, ndio maana mawaidha ipo kutengeneza umma, kutengeneza jamii zitabayeho mukaruta kandi karakamira, zibayeho mukuri no mu rukundo no mwumvikano. Naam. Na mtu ana swali? Tafadhali. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum.